Vigelegele kwa Mungu wa mama mwanzilishi mpendwa. Hili si jambo la kawaida. Tunamtukuza Mungu aliye hai. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Na kama unaamini tuabudu pamoja. Wacha tukamkabidhi Mungu wa mama mwanzilishi baada ya leo. Hakika Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha mwetu. Haleluya!
Hallelujah.
Tukaweze kuabudu, tukamheshimu Mungu. Tukaweze kusimama na kumwabudu Mungu. Tukisema unaweza. Yale ambayo mimi siyawezi, wewe Yesu unaweza. Haleluya! Asante Yesu.
Hallelujah.
Naweza, weza, siyoweza, naweza. Asante Yesu.
Unaweza.
Nyosha mikono yako juu kaweze kumwabudu Mungu. Hakika yeye ana jambo kuu. Asante Yesu. Naweza Yesu, naweza Baba, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Baba, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza. Unaweza Yesu, unaweza Baba, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza Baba, unaweza.
Unaweza, Yesu, unaweza Baba, yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumelindwa na Mungu wa mama mwanzilishi.
We have been protected by God of the founder.
Kuanzia wiki iliyopita tumepita na mengi huku na kule, lakini Mungu wa mama mwanzilishi na maombi ya mtumishi wake ametulinda na ametukinga na haya yote.
From last week, we've gone through many experiences. But God of the founder mother, and by the prayers of his servant, has secured us from all that.
Ndio maana tuko mbele zake asubuhi ya leo.
That's why we are before him this morning.
Kwa hivyo tumeletwa kwa sababu Mungu ana kusudi na roho zetu.
So you have been brought because God has a purpose towards our soul.
Mungu ana lengo na maisha yetu.
God has a target towards our lives.
Unapoletwa kila wakati, jaliwa na Mungu kukusudia kitu mbele zake.
Whenever you are brought every time, be enabled by God to determine something before him.
Usifananishe ibada.
Don't resemble the services.
Kila wakati kusudia kitu mbele za Mungu.
Every time determine something before God.
Kila wakati jiweke tayari upya.
Every time be ready afresh.
Jitayarishe upya.
Prepare yourself afresh.
Maana na mtumishi wa Mungu naye anatayarishwa na Mungu upya kwa ajili yetu.
Because the servant of God is prepared afresh for our sake.
Kwa hivyo usiwe kawaida kila wakati.
So don't be as usual every time.
Kila wakati uwe na imani mpya.
Every time have a new faith.
Mtumishi wa Mungu ametufundisha wiki iliyopita.
The servant of God taught us last week.
Akatuambia tunapokuwa katika mabaya, pale pale tumwamini Mungu na tuwe na imani kwamba anaweza kutuokoa.
He told us whenever we are in evil, right there we ought to believe in God and believe that he can be able to save us.
Katika hali hizo hizo, katika shida hizo hizo, katika mateso hayo hayo, maumivu unayoyahisi mwilini, hapo hapo uwe na hakika kabisa, mimi nami nitatoka kama wale wengine.
In the same conditions, in the same problems, in the same afflictions, the pains you feel in your body, right there believe that you'll be saved like any other person.
Ndipo ndugu yangu utaona Mungu akifanya kazi na wewe.
That's when you will see God working with you.
Mtumishi wa Mungu tushuhudie mara kwa mara hali zake zote alizopitia, tena si kwa muda mfupi, kwa miaka mingi.
The servant of God testifies every time. All the experiences he encountered. Again, not shortly, for so many years.
Mimi hupata moyo sana, hupata moyo sana, hupata imani sana kwa ajili ya ushuhuda wa mtumishi wa Mungu.
I normally say get the encouragement. I'm normally encouraged because of his testimony.
Kwa hivyo na wewe kila wakati anapokushuhudia, anapotufundisha, kusudia upya ndugu yangu, uwe tayari upya kila wakati, maana Mungu anamtayarisha mtumishi wake kwa ajili yako we mwenyewe.
So you too, every time, whenever he teaches you, determine afresh, brethren. Be ready afresh. Every time. Because God is preparing his servant for your sake yourself.
Kwa hivyo ukusudie na uwe tayari.
So determine and be ready.
Hali hiyo yako si kitu, shida yako hiyo si kitu, upungufu wako si kitu, magonjwa yote ulionayo si kitu.
Your state is nothing. Your problem is nothing. Your shortages are nothing. Your diseases are nothing.
Kusudia, Mungu anaweza, wa mama mwanzilishi na mtumishi wake.
Determine God is able.
Kusudia kabisa, jiweke tayari kabisa, penda zaidi ya vile, utaona Mungu akifanya kazi.
Determine totally. Determine totally. And more than you used to do, you'll see God working.
Kuna neno la ajabu Mungu amelitayarisha.
There's a wonderful word God has prepared.
Hata mimi sitaki kwenda mbele sana, sitaki kuchukua huo muda.
I can't move any further than this. I don't want to exhume his time.
Naomba kwa jina la Yesu tuinamishe vichwa vyetu ndugu zangu.
I ask in the name of Jesus, we bow down our heads.
Asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi. Ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya upendo wako mkuu. Umetulinda Bwana, umetusimamia wiki yote. Mungu wa rehema nyingi, umetupenda Bwana, umetulinda kutuokoa na yale na yale. Umetuleta tena mbele zako asubuhi ya leo, maana umetayarisha neno jipya ndani ya mtumishi wako. Ajalia Bwana kila mmoja, mkubwa kwa mdogo. Mungu mwajalie Mungu wa mwanzilishi kule kusikiliza upya, kule kupenda upya, kuwa na imani upya. Mungu wa rehema, nikiamini Bwana uko pamoja nasi. Naifungua ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini mwana wa Mungu uko pamoja nasi. Asante Mwokozi kwa kuwa uko tayari kunena nasi ndani ya mtumishi wako. Naamini Bwana utatenda hivyo, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Tulia ndugu yangu kwa uliko.
Be settled wherever you are.
Tulia, sikiliza, penda zaidi.
Be settled and listen.
Mtu wa Mungu ana neno la kutufungua
The man of God has a word to deliver you this particular morning.
asubuhi ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu kwa yale ambayo Mungu amekupa kwa ajili yetu.
Welcome the servant of God in what God has given you for our sake.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Mna amani?
Do you have peace with you?
Kwa hivyo leo ni Jumapili njema,
So this is a good Sunday.
Jumapili ya pekee Mungu wetu ametupa.
A very special Sunday God has granted us.
Ametulinda tangu Jumapili,
He has secured us from last Sunday.
ametuepusha na kila lisilofaa, ametuleta pamoja.
He has made us escape from all not worthy and brought us together.
Karibuni sana kwa jina la kuu la Yesu Kristo Bwana wetu.
Welcome so much in the name of Jesus our Lord.
Mungu wetu asiye na upendeleo
Our God is no respect of persons.
ametuleta tena pamoja
He has brought us again together.
tukumbushane.
We remind ourselves.
Lakini kabla hatujaendelea, haleluya,
But before we move any further, hallelujah,
kuna yule mama
we have our mother
niliyewashuhudia tangu wiki jana
that I testified from last week,
kule Likoni
from Likoni,
aliyepiga simu,
who called me.
ameenda kwa matibabu,
She went for treatment.
mwana amepimwa,
The child was examined
imesemekana matumbo yameoza.
and told the intestines were rotten.
Akapiga simu na usiku analia, hii.
She called at night crying and crying to me.
Ndio nikamwambia sasa walia, ndio nikusaidie kulia?
I told her, now you're crying. Should I help you to cry more?
Hapana. Ni nini?
No, no, what is it?
Naomba uombe mwanangu, amepima, ameambiwa matumbo yameoza,
I ask you to pray. My child has been examined and told the intestines are rotten.
sasa ni kesho theater.
So tomorrow they'll be going to the theater.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, Haya, kama wataka tuombe Mungu afanye kazi, Mungu humwendei huku nalia machozi.
Okay. Now, if you want us to pray and go to work, you can't go to God shedding tears.
Niwe na amani kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
You must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Akatulia.
She was calm from there.
Haya, funga macho.
Now close your eyes.
Mungu akajidhihirisha.
God manifested himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Siwezi kuendelea maana mama huyo yuko hapa na mzee wake.
I can't move on. That mother is here with her husband.
Msikilize ushuhuda huo live.
We listen to the live testimony.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Na mzee wake naye ni muuguzi,
Her husband too is a nurse, but they'll testify themselves.
lakini wenyewe watashuhudia.
Kwa majina naitwa Raheli Masudi kutoka kanisa la Tumaini Likoni.
My name is Rael from Likoni.
Nimekuja hapa kushuhudia hayo mambo Mungu wa mama mwanzilishi amenitendea.
I've come to testify what God the founder mother has done unto me.
Mwanangu aligonjeka this month tarehe 6,
My child was sick this month, 6th.
akawa yuapata choo lakini ni damu na matapishi.
He used to relieve himself but vomiting and blood out.
Aya, tukakaa hiyo tarehe 6,
We stayed the whole day sick.
tukakaa siku 2 na hiyo hali.
We stayed for 2 days with that condition.
Siku ya tatu kufikia saa 12 jioni,
Third day at around 6 in the evening.
mtoto sasa akawa yani yuarisha tu ni damu ni damu, mpaka sasa ni ile hana nguvu tena, nafanya kumbeba tu, yani hajiwezi tena.
Now the child was so exhausted because of diarrhea and blood.
Tukamchukua mtoto tukakimbia hospitali pale Manyatta.
We took the child to Manyatta Hospital.
Kufika Manyatta tukakosa matibabu, tukakimbia Makadara.
Getting to Manyatta could not be treated. We went ahead to Makadara.
Kufika Makadara tukapelekwa kwa picha, mtoto akapigwa picha ya kwanza, akaambiwa matumbo yameoza.
To Makadara, he was scanned, and then he was told the intestines were rotten.
Tukaambiwa tupige tena ya pili, akapigwa picha ya pili, akaambiwa matumbo yameoza na sasa ni apelekwe surgery. Yani hakuna vile naweza kaa.
Now we were told to go for the second scanning. Then they told us the intestines were still rotten,
Na bado mtoto ni hiyo choo yuarisha yuatapika.
and he was still vomiting and diarrhea that time.
Sasa kufikia saa 9 tu nini daktari wamesema tusaini, kufikia saa 4 asubuhi au ashaenda kufanyiwa surgery.
So we were to sign and he was to be taken for surgery.
Nikakosa nguvu, nikasema nitafanyaje?
I was not strong enough from there.
Nikampigia mtumishi wa Mungu Ismael_Mwadzombo_Rimba.
I called the servant of God then, Ismael_Mwadzombo_Rimba.
Huku nalia siwezi, sasa ikabidi baba niweke moyo tena, nimeisha.
Crying that time, I was asking him to encourage me.
Anasema sasa umenipigia simu nikusaidie kulia ama tuombe?
He told me, are you crying? I help you to cry or what?
Nawaambia tuombe.
I told him, we pray.
Anasema sasa kuwa na matumaini, tunaomba na Mungu atapona, na mtoto atapona.
He said, now you believe, we'll pray and the child will be healed.
Anasema sasa uko na matumaini?
He says, now are you believing in that?
Unakumbuka Mungu alimponya Lazaro akawa amekufa?
You remember God healed Lazarus when he was dead.
Si ni Mungu huyo huyo?
That is the same God.
Na wewe kuwa na tumaini, tuombe tu na mtoto atapona.
Now you trust, will pray and the child will be healed.
Nikakuwa na matumaini, mtumishi wa Mungu akaomba.
I had the hope the man of God prayed.
Akaomba, akasema sasa kufikia mwisho anasema amini mtoto amepona na kesho utatoka.
At last he said, believe the child is healed and tomorrow he'll leave the hospital.
Tukalala, hiyo ilikuwa saa 9 usiku.
That was 3 at night.
Tukakaa kufikia asubuhi saa 4, yule daktari mkubwa sasa wa surgery amefika.
We stayed, come 10 when the senior surgeon came.
Kufika akapewa zile karatasi na wale madaktari wengine, anasema karatasi ndo hizi na mtoto sasa yani ni ile ameisha, sasa ni haraka apelekwe apate uponyaji ama tayari atakuwa shaenda, tumekosa mtoto.
Now, when he came, he was given the report about the results of the child.
Hapo hapo ndo nikaanza kuona Mungu sasa.
Right there, I started seeing God.
Jamani, Mungu yuko, haleluya!
Hallelujah.
Huyu Mungu wa mama mwanzilishi yuko jamani, tumtumaini, haleluya!
Hallelujah.
Daktari kufika anasema weka hizo karatasi, karatasi hata ndo hizi.
These are the papers.
Anasema wekeni hizo karatasi zenu hapo.
He said, set your papers there.
Haya, karatasi zikaekwa. Yule daktari mkubwa ndo akaanza tena kupima mwenyewe.
The senior surgeon started examining the child himself.
Kulikuwa na choo nimeweka kwa mkebe, nilikuwa nimeambiwa akipata choo niweke kwa mkebe.
I had the stool in a container.
Nikampatia hiyo choo, akapima hiyo choo, akamweka pipe kwa mapua hadi kwa matumbo,
I gave unto him the stool. He examined the stool and connected the pipe through the nostrils to the intestines and drew the food and examined.
akatoa chakula, akapima, akasema mtoto yuko sawa.
He said the child is okay.
Amen. Akasema sasa endeni mpige picha tena.
He said, you go and scan again.
Kila mmoja amini mtoto yuko sawa, amepona.
Everybody to believe the child is well and healed.
Tukaenda kufanyiwa scanning tena, picha kutoka, mtoto ni mzima, hana shida yoyote.
We went for another scanning. When the photo came, the child was very well with no problem anymore.
Haleluya! Sasa badala kwenda theater tunaambiwa jitayarisheni sasa mtoke, mtoto yuko sawa.
Now, instead of going to the theater, we are told to be ready for discharge.
Nikamshukuru huyu Mungu wa mama mwanzilishi jamani. Sasa yani mtoto alikuwa ameisha, sasa hivi madaktari wanataka kumpeleka theater, daktari hao hao mtoto anasema amepona. Si ni Mungu huyo?
That is God, is it so?
Jamani, namshukuru huyu Mungu wa mama mwanzilishi, nilimuona na macho yangu kupitia maombi ya huyu mtumishi wetu Ismael_Mwadzombo_Rimba.
I thank God of the founder so much.
Kwa hayo machache ama mengi, mbarikiwe.
May God bless you so much.
Mtoto ndo huyu hapa, mzima kabisa.
He's very much okay.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi pia namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa uwezo aliotupatia hadi siku ya leo ambayo tumefika hapa
I also thank God of the founder for the favor he has given me to be here today
na yale mengi makuu aliyotutendea.
and the exploits he has done unto us.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 7 asubuhi kama saa 12.
I remember it was 7 morning at around 6.
Nilikuwa niko kazi, nikapigiwa simu na mke wangu.
I was working that time. I was called by my wife.
Mimi ni muuguzi.
I'm a nurse.
Mimi naitwa Elijah Mangale kutoka Likoni.
I'm called Mangale from Likoni.
Likoni tuko kazi tu, lakini tunaishi Mwanguda.
We're just working in Likoni, but we come from Mwanguda.
Mwanguda in Dzombo Ward. So hiyo Saturday, hiyo Jumamosi tarehe 7 nilipopigiwa simu ni sikuweza kushika kwa sababu ya shughuli nyingi.
So that's Saturday 7th. When I was called, I could not pick because I was so busy.
But baadaye nikachukua simu nikapiga.
But later on, I picked the call and called her.
Kupiga simu nikaambiwa mtoto amelala vibaya, ameharisha na mwili ulikuwa moto na kutapika.
She told me the child is
Kwa hivyo wewe tuonane hospitali.
vomiting and diarrhea. So we have to go to hospital.
Nikamwambia ni sawa.
I told her it's okay.
Nikatoka nikaenda pale ile hospitali yenyewe mtoto anatibiwa.
I went to the hospital where the child was treated.
Kufikia pale nikawasubiri, walipofika tukakagua mtoto.
Coming there, I waited for them when they came. We checked on the child.
Mtoto nikasema hakuwa na shida serious sana.
He was not that serious.
Tukasema tujipe moyo, tuende naye nyumbani
So we said, let's encourage ourselves and go home
tukamwangalilie nyumbani.
and treat him at home.
Ilipofika saa 12 jioni mtoto akaharisha.
Come 6 in the evening, the child was diarrheaing.
Ile mwaro yake sasa ndo ilikuwa iko na damu.
Now the blood was full in the diarrhea.
Kilichonishtua ni ile damu.
What scared me is the blood.
Nikasema hii siwezi kaa nayo hapa.
I said, this is not normal to stay with here.
Lakini kwa kuwa akili yangu imefunikwa na shetani, nikakimbilia hospitali.
But because the devil had, I went to the hospital.
Kufika hospitali pale Likoni sub county,
Getting to Likoni Sub-County Hospital,
wakafanyiwa investigations,
they did investigations.
tukapata kiwango chake cha damu kimeshuka.
We got the blood is very low.
Ilikuwa iko 8.7.
It was 8.7.
Sasa nikasema sasa hii damu yenye inatoka kwa choo ndio yenye inamfanya mwanangu damu inapungua.
Now I said, this blood that is flowing, This is what is lowering the blood of my child here.
Sasa kungojea pale tuangalie maamuzi yao, ni kama daktari hayuko, kama anakuja, kama haji.
Now, when we were waiting for the judgment, the doctor never turned up.
Lakini kwa sababu mimi nami ni muuguzi,
But because I'm a nurse too,
nikapiga simu Makadara.
I called Makadara.
So akaambiwa wewe mlete mtoto tuje tumwangalie from this side.
They said, you bring your child, we check him from this side.
Kufika Makadara walikuwa washakuwa informed.
Getting to Makadara, they were already informed.
So ikabidi nilipofika tu nikataja hilo jina, the request zilikuwa zishaandikwa tayari.
When I got there, I mentioned the name. They had already written the report.
So tukapewa request, tukaambiwa pelekeni lab mfanye hivi, nenda mpige x-ray.
I was told to go to the lab and x-ray everything.
So x-ray ya kwanza wakaonyesha kwamba ile tumbo limejaa gas.
The first x-ray, they showed that the intestine is full of the gas.
None. So next wakasema kwa sababu hii hatuta rely on, itabidi tufanye ultrasound.
They said, now we can't rely on this. We have to do ultrasound.
Tukafanya ultrasound.
We conducted ultrasound.
Ultrasound, mimi mwenyewe na macho yangu kwa screen yao nikaona it is iko, yani zimekunjana kunjana.
Ultrasound. Personally, with my eyes on their screen, I saw the intestines are folded.
Alafu pia ziko somehow greenish.
Then again, they are somehow greenish in color. Okay.
So daktari akasema hii itabidi tufanyiwe surgery.
So the doctor said, we have to take him for surgery.
There is no way. Sasa surgery na mtoto mdogo.
Now surgery is such a young child like this one here.
Bibi yangu sasa akachukua simu.
My wife took the phone and started calling brethren, preachers, and called the servant of God lastly.
Akaanza kupigia ndugu, wahubiri, mpaka mwisho akampigia mtumishi wa Mungu. Tayari tulikuwa tushaambiwa tufungue file, mtoto ataenda kufanyiwa surgery kesho asubuhi.
Already we were told to open the file and the child to be ready for surgery the following morning.
Kwa akili yangu nikasijua
In my understanding, I knew
huyu mtoto venye ako very playful,
this child, the way is playful,
sitaweza kumanage kucheza na yeye.
I won't manage.
So kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu
So by the prayers of the servant of God, he edified us.
akatujenga moyo. Tukalala tukiwa na kilio.
We slept crying that time.
Kufikia saa 12
At around 6,
bibi yangu alikuwa ashapewa consent, asha sign
my wife had signed
ya kwamba apelekwe theater.
to be taken, the child to be taken to the theater.
Lakini amesign, lakini moyo bado uko na una sita.
But at the same time, but I'm still not comfortable with that.
Aende asiende.
Should she go or not?
Ndugu alipotutembelea akatutia moyo, maombi.
Our brother came and encouraged us and prayed for us.
Kufikia saa 2 asubuhi mtoto akapata choo.
At around 8 in the morning, the child relieved himself.
Alipopata choo, ile choo tukaihifadhi.
He relieved, then we kept the stool.
So baada ya kuhifadhi ile choo, sasa nilikuwa ni ile wanangojea ni masaa tu aende theater.
After keeping the stool, they were only waiting for the hours to go to the theater.
So kufikia saa 4 ule daktari mkubwa akakuja, mwenye alikuwa anafanyia surgery.
Come 10, the senior surgeon came.
So alipofika akauliza kuna choo yote mtoto amepata?
When he came, he asked, do you have any stool from the child here?
Akaambiwa ndio, ndio hii hapa.
He was given the stool.
Akavaa gloves zake akashika ile choo.
He wore the gloves and held the stool.
Alipoangalia akasema I don't see any indication ya kufanya hiyo surgery saizi.
When he examined, he said, I don't see any symptom for the child to be taken to the surgery right now.
Akamfanyia rectal examination,
He did the examination.
so akapata pia iko sawa.
He got everything is okay.
So akajiuliza where is the indication for the surgery?
He questioned himself. Shida iko wapi? He said then,
Akasema acha tumweke pipe tuangalie chakula kutoka kwa tumbo.
let's check the food from the stomach,
Tuangalie iko vipi.
how it is.
Wakachukua wakaweka pipe, wakatoa ile chakula kidogo, wakapata iko sawa.
They drew the food, it was okay. Okay.
Tufanye aje?
What should we do then?
Nendeni mfanye scanning ultrasound nyingine.
Go for another ultrasound.
Kufikia kwa ultrasound nyingine sasa tumefanya, nikawa niko na ndugu anaitwa Chigamba.
After that, I had a brother called Chigamba.
Ndugu Chigamba nikamwambia hii ultrasound venye iko
I told Brother Chigamba how this ultrasound sounds is not as it was at night.
si venye ilikuwa jana usiku. Unaona?
Okay.
Sasa wakaitana kama mkutano wao wenyewe kwa wenyewe.
So they go to a meeting because they did everything.
Kwa sababu wa kwanza alifanya, ikabidi aitane mwenzake na yeye confirm hii kitu iko ama hakuna.
They had to call another doctor to confirm the results.
Hizo nakumbuka hizo majibu hakutupatia.
They never gave us the results.
Walituambia tu nyinyi nendeni, daktari atawaambia kutoka huko.
They told us, you go, the doctor will tell you something else from there.
So kufika kule tumerudi ward, akatuambia huyu mtoto ako sawa.
So getting there, he told us the child is okay.
Kwa hivyo nimjitayarishe muende nyumbani.
So prepare yourself for discharge.
Pitia hayo Ninamshukuru huyu Mungu wa mama mwanzilishi sana,
Through that, I thank this God of the founder mother so much
kwa sababu akili yangu ilikuwa imefika mwisho
because my understanding had got to the end
ya kwamba tunafanya surgery.
that we have to take the child for the surgery.
Lakini huyu Mungu wa mama mwanzilishi akaanzia pale, akasema surgery haifanyiki kwa huyu mtoto, na haikufanyika wapendwa.
But this God of the founder mother started from there. He said nothing like surgery to this child. It never happened.
Na kutokea siku hiyo mpaka leo mtoto ni mzima.
And from that day to date, the child is very much okay.
Tunashukuru Mungu sana.
I thank God.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Amen. Amen. Makofi, makofi kwa Mungu wetu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa nne.
Fourth person.
Mtu wa nne akatokezea pale pale kwenye tanuru ya moto pale.
The fourth person appeared where the furnace of the fire was.
Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa
Shadrach, Meshach, and Abednego casted,
wakidhania hakutasalia kitu, hata mifupa itachomeka.
thinking maybe nothing will be spared. Even the bones will be burnt down.
Lakini mfalme alipoangalia, wametupwa watatu, lakini sasa ni wanne katika hiyo tanuru ya moto.
But when the king looked in, three were casted, but now the fourth one is inside.
Wanne ni Bwana Yesu.
The fourth one is the Lord Jesus.
Akaja akawaokoa Shadrach, Meshach na Abednego.
He came and saved Shadrach and Meshach and Abednego.
Yesu wa tangu milele na sasa na hata milele, kwa wanaomtumaini,
Jesus from then and now and even forever. To those who trust in him,
kwa wanaomkimbilia, kwa wanaomtegemea.
to those who refuge unto him, to those who depend on him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambao akili zao zimefika mwisho, moyoni mwao hawana lingine tena.
Whom the understanding have got to the end, their hearts, they don't have any other option again.
Lakini hawezi fanya kazi na hujafika mwisho.
But he can't work yet to not go to the end.
Bado una maneno ya mwingine hapa ndani ya moyo, mpaka huo umefika mwisho.
You still have some people's information. It's until you get to the end.
Kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote umemtumaini yeye, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
Wholeheartedly and with all your understanding, you've trusted in him from there. God of our founder father and our founder mother.
Tunaimba ni Mungu wa kazi,
We sing it's God of works.
ndio kazi zake ni hizi.
Those are the works.
Basi ukisema enzi ya uponyaji ilikuwa zamani hizo kwako wewe basi, lakini Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
So when you say the healing era is past to you, but Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and forever and evermore. He'll never change.
Lakini anangoja yule aliyefika mwisho.
But he's waiting for one who has got to the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyefika mwisho.
One who has got to the end.
Baba anasema wamesema operation sijui nifanyeje, mwambie la wewe na mzee wako.
I told her, don't bother about the operation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hayo yote yanafanyika ili
So, all this is happening that
kuthibitisha kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi, hajabadilika bado.
to confirm that our God is together with us. He has not changed yet.
Wamesema kanisa la Likoni Tumaini ni kanisa letu lile la Likoni lile, lakini ile area inaitwa Tumaini, kanisa la Tumaini Likoni.
They've said Likoni branch, our church in Likoni, but that is it's called Tumaini Likoni.
Hao wana ukoo na mzee Charles Mwanongo, mzee wetu hapa huko Mwanguda.
They are relatives to our elder Charles Monongo from Manguda.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mtu wa nne Yesu akaja kwa matumbo yaliyooza
So, the fourth person, Jesus, came to the rotten intestines.
yakawa safi kwa jina la Yesu.
They were clean. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa Mungu alifanya hilo, wewe lako liwe gumu kwa nini?
So, if God did that, how will your matter be complicated?
Na Mungu wetu hana upendeleo.
And our God is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Ishara hizi, alisema Bwana Yesu, zinafuatana na wale waaminio.
These signs, the Lord Jesus said, they shall follow those who do believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, si ile ya zamani ya matumbo kuoza, lugha mpya.
In my name they'll cast devils, they'll speak in new tongues. Not the old language, new tongues.
Haleluya,
Hallelujah.
lugha mpya.
New tongues.
Si ile ya kilio kila siku.
Not crying every time.
Mimi ni wa mashaka, mimi ni wa tabu, mimi ni wa nyumba isiyo na amani.
I'm of problems. I'm of tribulations. No peace in my house.
Ukimwamini Bwana Yesu, lugha hiyo itaisha,
When you believe in the Lord Jesus, that language will come to an end
kutaumbika lugha mpya,
and the new tongue will come.
lugha mpya,
New tongue.
lugha mpya.
New tongue.
Haleluya!
Hallelujah.
Jana usiku saa 4 karibu na nusu, ndugu mmoja ni pasta huko Busia huko,
Yesterday night, at around 10:30, one brother pastor from Busia, he was calling.
anapiga simu, anaunguruma ni kama anaenda kukata roho.
He was so critical.
Ni nini pasta?
What is it, Pastor?
Anaunguruma kama nguruwe.
He was roaring like a swine.
Sauti haitoka, anasema homa tangu juzi, nimevumilia hapana, kifua, kichwa, baridi, hata sauti haitoki, ni guru guru.
He could not speak well. Fever from the other day. I've really suffered. My chest is congested. My head, coldness. The voice was not coming out clear. Okay.
Ukisikiza hivi, huyo mtu yuko vitani huyo.
Should you listen to him? He was truly fighting the battles.
Anasema pasta mtumishi, tuombee.
He is a servant of God, pray for me.
Ni pasta wetu huko Busia huko.
Our preacher, preaching in Busia.
Oh, anasema nimevumilia tangu juzi, lakini na anaunguruma kifua asikani.
Okay. He says, I've suffered from the other day, but. And the chest was so congested.
Sema yafunga macho, madamu umemkimbilia Mungu, na Mungu anasema amkimbilie yeye atapata rehema.
I told him, close your eyes. So long as you refuge to God, and God says those who refuge unto him will get the mercy.
Haya, tukaomba Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu, wewe uliutoa udhaifu na kuyachukua magonjwa ya kila mwanadamu anaye kutumaini wewe.
Now we pray to God of the founder. In the name of the Lord Jesus, you who took the diseases and all the illnesses, one trusting in you,
Nawe ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utalifanya,
and you said when you pray anything in your name, you'll do it.
ili Baba Mungu atukuzwe katika wewe Kristo Yesu.
For the Father God to be glorified in you, Jesus Christ.
Toa udhaifu wa ndugu huyo na maradhi mwilini mwake na kifuani mwake, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Take away the infirmity of that brother and all the illness in his body and in his chest, in the name of Jesus our Savior.
Haya pasta, amini. Asante.
Now, Pastor, believe, thank you.
Anaunguruma.
He was panting that time.
Haya, nikaamka leo asubuhi
We woke up this morning.
na waza sasa atakayehubiri ni nani?
I was thinking, who was to preach there today?
Hajapiga simu, karibu saa 2 ndio napiga simu.
He never called me. Around 8, he was calling.
Haya pasta, umeamkaje?
Okay, Pastor, morning.
Hata anacheka, anakula, anakunywa chai.
He was laughing and taking tea.
Haleluya!
Hallelujah.
Pastor Magaston yuko huko anacheka.
Pastor Magaston in Busia.
Ha, ni maajabu haya.
He was laughing. These are wonders.
Niko mzima hata hivi nakunywa chai niende jukwani.
I'm very much okay. Right now, I'm taking tea ready for the service.
Na ile hali aliyokuwa nayo anaunguruma, ulijua hapo kuna shida hapo.
And the condition he had, truly, in that point, he was roaring like a pig.
Hapo anaunguruma kama nguruwe. Guru, guru, guru. Wa?
Okay.
Saa hii yuko jukwani anahubiri.
Right now, he's preaching on the pulpit.
Amen.
Amen.
Yanafanyika hayo kwa nini?
That is happening why?
Haleluya.
Hallelujah.
Ili imani zetu zithibitike ya kwamba Mungu wetu hajatuacha, hajabadilika, ni Mungu wa kazi na kazi zake, na yeye mwenyewe hachakai pamoja na kazi zake.
So that your faith to be confirmed that our God has not forsaken us. He has not changed. He is God of works. And his works, himself will never work all with his works.
Kama vile jua tangu ulimwengu uumbwe, kila jua likichomoza linachoma, ukitoka nje litakupa joto na degree yake ya moto haupungui.
As the sun from the foundation of the world, every time it's burning, when you come out, you'll get a heat, and its temperature will never get down.
Hivyo hivyo ndivyo uwezo wa Bwana Yesu haupungui.
The same way the power of Jesus too.
Yesu ni yule jana, leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Lakini hafanyi kazi penye nia mbili.
But he doesn't work where you are double-minded.
Waja kuombewa huku unaona uliambiwa tu matumbo imeoza.
You come for prayers after being told the intestines are rotten.
Huku unaona niliambiwa tumboni kuna uvimbe huu.
Feeling you're told in your stomach there's this swelling.
Huku unaona niliambiwa sijui kuna hiki.
I don't know, I was told there's this and this.
Una sauti za wengine hapo ndani.
Other people's voices are talking in you.
Mpaka huo umefika mwisho.
It's until you get to the end.
Kuona kwako iwe ni kwa Yesu peke yake kwamba anaweza.
You are seeing, you should only be seeing Jesus only.
Lakini wewe unakuona kwingine hapo moyoni.
But you see other, I was told, in my stomach there's this stuff.
Niliambiwa ndani ya tumbo langu kuna hili.
I was told, in my leg there's this stuff.
Niliambiwa ndani ya mguu wangu kuna hili. Sasa hayo hujayamaliza tena waja kwa Yesu.
So you've not finished that to come to Jesus.
Anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come unto me all of you labor and heavily laden, and I'll give you rest.
Uwe umefika mwisho.
Normally you've got to the end.
Sasa umemtazama yeye.
So you hope in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo atafanya kazi.
Right there he'll work.
Atafanya kazi.
He will work.
Hivi nimepitia mengi.
I've gone through many experiences.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi na mtu amekata tamaa.
He doesn't work with one who has despaired.
Anaona
He's seeing
moyoni mwake, anaona machoni mwake, anaona, ana sauti za wengine anazosikia.
in his heart, he's seeing. In his eyes, he's seeing. He's listening to other people's voices.
Mganga alisema,
The sorcerer said,
mtaalamu alisema.
the expert said.
Sasa waja
Now you come
kama kutimiza sheria ya maombi.
fulfilling the order of the prayers.
Mungu hafanyi kazi.
God doesn't work that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi.
He doesn't work that way.
Anasema katika Mathayo 11:28.
He says in Matthew 11:28,
Tusemee hapo, anasema njoni kwangu ninyi msumbukao
he says, come unto me all of you labor
na ambao mmelemewa na mizigo.
and heavily burdened.
Anafanya kazi na waliolemewa, waliofika mwisho, ambao akilini mwao hawana tumaini lingine, wamejaribu kila njia.
He works with those who are burdened, who've got to the end, in whose understanding they don't have any other hope. They've tried all means.
Haleluya. Hata wamefika mwisho.
Hallelujah. They've got to the end.
Hapo ndipo Mungu anafanya kazi.
That's where God will work.
Tumaini lako umemwekea yeye, tegemeo lako liko kwake yeye, mawazo yako yote yako kwake yeye.
Your hope, you've set in him. Your dependence is in him. All your thoughts are in him.
Basi hapo anafanya kazi.
So he'll work.
Hafanyi kazi mtu mwenye nia mbili mbili.
He doesn't work with a double-minded person.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia yule mama, mambo ya sajari ni yako wewe na mumeo, si yangu mimi.
I told that mother about the surgery upon you with your husband.
Kwamba nikwambie ni sawa au hapana, hata hilo si langu.
That I tell you it's okay or not for the surgery, that's not me.
Umeambiwa hivyo, mumeo yuko, aweke sahihi, ufanyiwe surgery.
You've been told so. Your husband is there. You sign down and the surgery to be conducted.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasema hapana, nataka maombi.
She said, no. I want prayer.
Haya, nyamaza.
Now keep quiet.
Huwezi mwendea Mungu huku una kilio unatoka machozi.
You can't go to God shedding tears and crying.
Maana unamwendea baba, wataka akuletee zawadi, maana anaenda Mombasa, huku unalia machozi hii.
The child, when you go to your parent, the father to bring your gift because he's going to Mombasa, and that time you are shedding tears and crying.
Sasa kuonyesha huna tumaini naye,
Now, showing you don't trust in him.
wataka sasa aone machozi yako ndio akuhurumie.
You want him to see your tears and be sympathetic unto you.
Mungu wetu si namna hiyo.
Our God is not that way in nature.
Unapomwendea uwe na amani kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Whenever you go to him, have peace that he is, and he rewards those who seek him.
Ndio mama akanyamaza.
That's when the mother was quiet from there.
Haya, kama umenyamaza hatuombe sasa.
Now, if you're quiet, let's pray now.
Mungu wetu anafanya kazi jamani.
Our God works, dear.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi.
He works.
Hajabadilika bado.
He has not changed yet.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele, Kristo Yesu Bwana.
The same yesterday, today, and forevermore.
Tusomee Mathayo hiyo 11:28-29.
Read for us Matthew 11:28-29.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Njoni, njoni kwangu ninyi msumbukao na ambao mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come unto me. Come unto me, all of you who labor and heavy laden, and I'll give you rest.
Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Put upon my yoke and learn from me, I am meek and lowly in heart, and you shall find rest in your soul.
Raha nafsi mwenu, si uponyaji alafu ni wa 50-50.
The rest in your souls. Not healing then, halfway, rest.
Raha si hati usilale na ubavu huu, hati usilalie kifua.
Not being restricted. Don't sleep upon your chest.
Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele tele.
Jesus came that you have life, then have it abundantly. Abundantly.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio naona raha iko kwa wazazi hao leo,
That's why you see the rest in these parents today.
maana ilithibitishwa, hata wataalamu wakasema hapa, matumbo hayana shida tena, yamepoza.
Because it was confirmed, the experts said to this point, now the intestines are very much okay.
Hofu ikawaondokea kabisa.
The fear went away from them.
Haleluya!
Hallelujah.
Raha nafsini mwenu.
Rest in your souls.
Je, wewe una raha nafsini mwako?
For you, do you have the rest in your soul?
Raha Raha nafsini mwako, uponyaji wa hakika,
Rest. Rest in your soul. Healing, certainly.
si huku wala chakula huku wakumbuka mimi nina hali fulani, ikija hiyo sina amani.
Not eating food, remembering I have this state with me.
Unahisi kupona kweli, lakini raha haijaumbika ndani mwako, maana hujatosheka.
You feel healed truly, but the rest is not created in you because you're not satisfied yet.
Maana kuna wakati baada ya wakati kuna vitu huinuka, basi hujapata raha nafsini mwako.
Because there's a time after time, some things spring in you. Now you've not got the rest in your soul.
Amen.
Amen.
Ndio mimi niko hapa sina raha.
That's why I was here without the rest.
Nimekuja kweli kwa Bwana Yesu, kwa Mungu huyu wa baba mwanzilishi, lakini sijapata raha ya uponyaji kamili.
I came to the Lord Jesus, to our God of the founder father here. But I didn't get the rest of the perfect healing.
Mara baada ya mara asma inainuka inanitisa.
Time after time, the asthma springs up again.
Nijapokaa wiki mbili nasikia kweli nimepona, lakini sijapata raha nafsini mwangu.
Though I stayed 2 weeks feeling okay, but I've not got the rest in my soul.
Nahisi kuna wakati baada ya wakati shida hiyo huinuka ikanitesa.
I feel seasonally, this problem comes back again.
Jambo hilo likawa niko hapa kweli headquarter, lakini sijapata raha.
I was truly here in the headquarters, but I never got the rest that time.
Kwa sababu gani?
What is the reason then?
Kwa sababu bado nilikuwa niko hapa kweli, nimeungamana kweli, lakini sijajizoeza kujifunza kwa Yesu.
Because still, I was praying truly. I've confessed the curse truly, but I was not learning from Jesus.
Bado ni mtu wa uchungu.
I was still one of bitterness.
Ninapokosewa sina kusamehe, sina kuachilia.
Whenever one wrongs me, I could not forgive. I could not pardon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ile raha kamili ya Yesu kunitia nira ya uzima,
So the rest perfectly, Jesus giving you the yoke of life.
maana nilikuwa bado niko kweli, nimeungama laana za kuchukia wazazi kweli, za uchungu wa roho na wazazi kweli, lakini hata leo bado uchungu huko.
Because I was there truly, I had confessed cursing my parents, the bitterness to my parents truly. But even today, I still have the bitterness with me.
Ni mtu sijajaliwa roho ya kusamehe.
I'm one not enabled the spirit to forgive.
Na Biblia inasema mnaposali na kuomba sameheni msiwe na neno juu ya mtu.
And the Bible says, whenever supplicate and pray, forgive if you've aught against any.
Mimi nyumbani mwangu bado nina uchungu.
In my home, I'm still bitter.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu nahesabu manyonge madogo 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 madogo.
Counting petty things in the house.
Ni mtu naweza shinda siongei na wa nyumbani mwangu,
I'm one I could stay without talking to my wife.
na si mambo ambayo yana maana.
And these are not even valuable things.
Nimeingia nyumbani,
I've got to the home.
ameweka kitu kile pale, kitu kile pale.
She has arranged items in the house.
Pepo ananipa kuhukumu, mbona amesukuma kiti pale, na mbona ulikuwa umeweka kitabu chako hapa amekiweka pale.
The devil gives me to judge. Why she pushed this chair this side? And why did she move your book from this side to this other side?
Vineno vidogo vidogo
Very petty things.
vinafanya roho yangu haina kusamehe.
They make my soul not to forgive.
Sijajitia nira yake Bwana Yesu.
I've not put on the yoke of Jesus.
Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
He says, put on my yoke and learn from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa sijajifunza kwa Bwana Yesu.
I had not learned from the Lord Jesus.
Alisema sameheni, sina uwezo wa kusamehe.
He said, forgive. I don't have the power to forgive.
Nina neno juu ya mtu wa nyumbani mwangu na katikati ya wandugu.
I have something upon somebody, my own partner, and in the midst of brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaona mbona raha kamili ya kuingia uzimani sina?
So I felt, why the rest perfectly of getting to wellness I don't have.
Ndio kwa mafundisho na mafundisho na mafundisho na mafundisho, nikajikuta mimi sijaingia katika raha ya uzima kamili, maana ndani ya nafsi yangu sijavaa nira ya Bwana Yesu, sijajifunza kwake.
That's why by the teachings and many teachings and many teachings and many teachings, I found myself, I've not got to the rest of perfect healing because in my soul, I've not put on the yoke of Jesus and learned of him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na roho isiyo ya kuachilia,
I have a spirit not letting things go.
na Mungu hafanyi kazi mahali hapajasamehe.
And God doesn't work where you don't forgive.
Yule mhalifu ale msalabani akasema, sisi tuko hapa kwa makosa yetu, huyu hajafanya kosa lolote.
The robber on the cross said, we are here due to our trespasses. This one has done nothing amiss.
Hawalaumu hata wale waliomsulubisha, hata wale waliomdunga msheredi, hana neno na wao.
He never blamed those who crucified him. Even those who whipped him, he never had anything against.
Anajua sisi tuko msalabani hapa, mimi kwa makosa yangu ni haki niwekwe mijeledi, misumari.
He knew I am on the cross here due to my trespasses. It's my right to be whipped and nailed. He never blamed anybody.
Halaumu mtu. Ndio akaomba sasa, ee Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
That's why I pray to Jesus, remember me when you come to paradise.
Hana neno na mume, hana neno na mkewe, hana neno na ndugu, halaumu Wayahudi wale.
He never had something to the husband or the wife, towards any brother. He never blamed the Jews.
Ndio sasa uombe, ee Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Then pray Jesus, remember thou me when you come to paradise.
Yesu akamwambia, si nitakapoenda leo hii nitakuwa pamoja na wewe.
Jesus told him, not when I'll go, but today we'll be together in paradise.
Yuko mbinguni mpaka kesho.
He's in heaven even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Anasema kweli, mujitie nira yangu tena mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ndipo mtapata raha nafsini mwenu.
He says truly, put on my yoke and learn of me, for I am meek and lowly in heart. That's when you'll get the rest in your souls.
Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
He's meek and low in heart.
Najifunza kunyenyekea.
I'm learning to humble myself.
Alipotukanwa hakuregesha matukano, alipolaumiwa hakulaumu mtu, alipoteswa hakuogofya.
When he was reviled, he never reviled back. When he was blamed, he never blamed anybody back. When he was afflicted, he never scared anybody.
Alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
He dedicated to the righteous judge.
Yeye akatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
He sought to follow peace with all men.
Ndio hata alipowekwa kaburini siku ya tatu, uwezo ulikuja akatoka nje.
That's why when he was taken to the sepulchre, third day, the power came, he was out of the tomb.
Hana haki ya kukaa kaburini.
He never had the right to stay in the tomb.
Mtu ambaye hakuwa na neno na mtu leo awe kaburini kivipi?
One who never had anything against anyone, today to stay in the tomb, how?
Akatoka vu.
He came out of the tomb.
Raha nafsini.
Rest in the soul.
Je, wewe una raha nafsini mwako?
Do you have the rest in your souls?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilipofundishwa, rimba wewe.
So when I was taught, remember for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Naombewa hata na wazee wa kanisa.
I'm prayed for by the church elders.
Sijatafuta mashauri, wananitafuta.
Before I seek them, they seek for me.
Missionary amenituma nikuulize, je, umepona?
Missionary sent me to ask you, are you well?
Kazi unazofanya wewe kijana unafaa kupona.
The works you do, young man, you ought to be well.
Ni kweli nina bidii.
It's true, I'm hardworking.
Laana za wazazi nimeungama, chungu wa rohoni kwa wazazi, lakini hiyo laana ikawa imenifanya uwezo wa kusamehe mtu sina.
I've confessed all the curses to my parents, spirit vexation to my parents. But the curse had made me the part to forgive one, I could not do that.
Nimeungama kweli uchungu wa wazazi, lakini bado hata leo na uchungu kwa jirani.
I've confessed bitterness to my parents, but still I'm bitter to my neighbor.
Jirani wa kwanza ni baba na mama, mkeo au mumeo, jirani yako wa unaishi naye na ndugu kanisani.
The first neighbor is your father and your mother, your wife or your husband, the neighbor you stay with, and brethren in church.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukiangalia una imani kweli kwa Mungu, lakini mbona usiingie kwa raha nafsini mwako?
So, when you look around, you truly believe in God. But why shouldn't you have the rest in your soul?
Unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Haleluya.
Hallelujah.
Kijana, wajifunza kwa nani?
Young man, where are you learning from?
Watazamia baraka zije kwako kama unavyoshuhudiwa, lakini vile unavyodhania ungebarikiwa kwa kutumikia Mungu unakotumika, lakini huhisi kwamba kufanikiwa unakofanikiwa kuna stahili iwe hivyo, watarajia zaidi.
You're expecting blessings to come down to you as you are testified to. But the way you think you could be blessed through serving God the way you serve, but you feel that the prosperity you have deserves to be that way. You expect more than that.
Maana wafanya kweli mapenzi ya Mungu hapa, lakini inaweza kuwa wamtenda Mungu dhambi kwa njia nyingine.
Because you are truly doing the will of God here. But maybe in one area you're committing sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Una mahali hujifunzi la Yesu.
There's an area you don't learn that of Jesus.
Una mahali umekataa kujifunza kwa Yesu.
There's an area you've rejected to learn from Jesus.
Umekataa kujivika nira yake.
You've rejected to put on his yoke.
Kujivika nira ya kusamehe,
Having the yoke to forgive, putting on the yoke of not lying.
kujivika nira ya kutosema uongo, mtu wa uchungu.
You are one of bitterness.
Basi
So,
lazima ndani yako kutakuwa na upungufu.
you must in you, the shortages will come.
Raha,
The rest won't be complete.
raha kamili, raha iko kwa Yesu.
The rest is there in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Raha, raha nafsini mwako, hata ujue hakika ya kuwa kweli mimi ni mzima.
The rest. The rest in your soul. Till you know certainly, truly I'm well.
Ndio nilipofundishwa hivyo, Bwana akanijalia.
That's why when I was taught that way, the Lord enabled me.
Nikawaza uchungu huu, je, Yesu akaniita leo nitaingia mbinguni?
I thought this bitterness I have, should Jesus call me today, will I get to heaven?
Nikajibu mwenyewe hapana.
I said to myself, no.
Nikaomba, Bwana, naomba mimi niwe na moyo wenye kuachilia, usioweka neno na mtu, amani na watu wote.
I prayed, Lord, I ask you, I should have a heart to let it go that doesn't keep anything against anybody. Peace with all men.
Bwana, niumbe hivyo.
Lord, create me that way. I desired and desired to be created that way.
Nikatamani niumbike hivyo, nikaitamani nira hiyo ya kutokuwa na neno na mtu, maana huo ndio ufalme wa mbinguni.
I desired that yoke of not having anything against anyone. Because that is the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Kashukuru Bwana akanijalia
I thank the Lord. He enabled me.
nira hiyo.
That yoke.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanijalia nira hiyo kuanzia nyumbani mwangu Kutokuwa na neno, hata yale yalikuwa akinikosa kila saa, nikaona hayanikwazi tena.
He enabled me that yoke. From my own home, Not having anything. Whatever used to offend me every time, I saw they no longer offended me more than that.
Yesu Kristo amenijalia nira ya kuachilia.
Jesus Christ enabled me the yoke to let it go.
Basi kwani hata yalikuwa makosa, na ni mimi nilikuwa na laana ya uchungu wa rohoni.
So was it mistake only? I had the curse of spirit vexation personally.
Hata dada siku moja akaniuliza, na wewe ulikuwa kila siku mtu wa uchungu chungu, ulikuwa una nini?
My wife asked me one day, you used to be bitter every time. What was wrong with you?
Nakuona umegeuka,
I see you reformed.
ulikuwa una nini?
What was wrong with you?
Nikamwambia wewe niache.
I told her, just leave me.
Oh, wanaona nimebadilika.
Okay, so you've seen me having changed, okay.
Akasema si kama yule wa juzi na jana.
You are not like the other time.
Siku moja aliniuliza hivyo mimi.
One day she asked me that way.
Oh, hata mimi nikahisi basi.
Fine. Till I felt personally, because salvation, it's your neighbor to tell you you are saved.
Maana wokovu ni jirani yako akushuhudie kwamba umeokoka. Jirani yako ni huyu mkeo au unaishi naye.
Your neighbor is your wife, or maybe whoever you stay with.
Nikajihisi kweli basi.
I felt truly, I feel saved, but I got the witness here.
Mimi mwenyewe najisikia nimeokoka, lakini nikapata shahidi. Akaniambia mimi naona umebadilika.
She told me, I've seen you having changed.
Kwani ulikuwa na nini?
What was wrong with you?
Nikamwambia kama waona nimebadilika, shukuru Mungu.
I told her, if you see me reformed, thank God.
Niache.
Just leave me.
Maana sasa nataka nikae nianze kurudi, ulikuwa ukanifanya hivi na mwenyewe nimesamehe.
Because she wants me to sit down and start repeating what I did earlier.
Hayo yote nimeyachukua, ilikuwa ni makosa yangu mimi.
I took that as my own mistake.
Nikamwambia niache, waniona nimebadilika, Haya, we shukuru Mungu.
I told her, just leave me. You see me reformed. Now you thank God.
Shukuru Mungu amwanzeleshe kwa kuokoa ndugu.
Thank God of the founder for saving your brother here.
Twende mbele.
Let's move on.
Mpaka leo tunaenda mbele.
Even today we are moving on.
Ukitaka kujua umeokoka, ushuhudiwe mema na hao unaoishi nao.
The people you stay with should testify unto you.
Kama hao wanakumaka saa yote hawa ndugu unaokaa nao karibu wanakosoa njia zako na misemo yako, hushuhudiwi mema, hayatafuta wokovu hapo.
If they are shocked with you every time, people you stay around with, they rectify your ways and your utterances. Nothing good is talked about you. Now seek salvation here.
Maana Yesu mwenyewe chuo kinasema alikuwa kimo akipendeza watu na Mungu.
Because Jesus himself, the Bible says, he grew in stature, pleasing men and God.
Wewe watu wanakuota kidole kila siku,
People are pointing at you every day.
ila wewe wasema mimi sijui kitu.
But you say, I know nothing.
Hushuhudiwi mema na majirani zako, wanakulaumu na lile, wanakulaumu na lile, wasema shauri yao mimi.
Nothing is talked good about you. They blame you about this. They blame you about this. You say upon them. What?
Yesu alikuwa kimo akipendeza Mungu na wanadamu.
Jesus grew in stature, pleasing God and human beings.
Wanadamu hawapendezi hawa, watakaopiga magoti wa kuombea ni akina nani?
Men are not pleased here. Who will kneel down and pray for you if they are not satisfied with you, with your conduct, with your utterances?
Ikiwa hawa wenyewe hawaridhiki na mienendo yako na misemo yako? Tafuta kwanza hawa waridhike hao.
Seek these people to be contented with you.
Wokovu wa mtu unashuhudiwa na nyumbani mwake.
Your salvation is witnessed to you by someone.
Mimi nikashuhudiwa kwamba nimebadilika
My partner told me I've reformed.
kutoka siku hiyo mpaka kesho.
From that day and even to the future.
Tusomee hapo tena.
Read for us again the same verse.
Je, wewe unajifunza kwa nani? Tusomee.
From who are you learning from? Read for us.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona hapo ni patamu namna hii?
Why is it so nice and sweet here?
Muje kwangu msumbukao na ambao umelemewa na mizigo, anasema nitakupumzika.
Come unto me, all of you labor and heavily laden. He says, I'll give you rest.
Wamwendea Yesu huku umejaa sauti za wengine.
You go to Jesus full of people's voice.
Mganga alisema nimerogwa na babu yangu, lakini wacha nikaombewe.
The physician said, I've been beaten by my grandfather, but let me go for prayers. You are not tired yet.
Hujachoka wewe, bado unamburuga, hujaimaliza.
You still have the soothsayers. You've not finished up.
Haleluya!
Hallelujah.
Bado una mahali hujapafikia kuyamaliza ya huko.
You still have an area. You've not accomplished that area.
Usije kwa maombi, maliza kwanza za huko.
Don't come for prayers. Finish up the other side.
Maana Yesu anapumzisha waliochoka, waliofika mwisho.
Because Jesus gives rest to those who are tired, those who go to the end.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ukija kwa Bwana Yesu huku bado
Because when you come to Jesus, at a time,
hujachoka, hujaona umesumbuka,
you are not tired yet. You don't feel you've suffered.
Hujaona njia zako unazifuata ni masumbufu,
You don't feel you've gone to one.
bado waona hela zako, bado hujaenda kule ambako ni mwisho.
You still treasure the money can take you anywhere.
Basi enda kwanza mpaka ufike mwisho, maana kwa Yesu hutapata kitu.
So go first to the end. Because to Jesus you'll never receive anything.
Anaokoa waliofika mwisho.
He saves those who go to the end.
Na sasa umekuja kwa Yesu ili afanye kazi kamili.
And now you've come to Jesus for him to work completely.
Baada ya yote, hata umetubulana, sasa ujifunze kwa Bwana Yesu.
After all this, you've repented the curse. Now learn of him.
Jifunze kusamehe, kuwa na amani na watu wote.
Learn to forgive. Learn to have peace with all people.
Wataka baraka kwa Mungu, ujifunze sasa kujitia nira ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu na shukurani, maana hiyo ndio njia ya baraka.
You want blessing from God. Learn to put on the yoke of giving unto God tithe and offerings and thanksgiving, because that is the way to blessings.
Na ujapofanya hayo tena, ujitie nira ya Bwana Yesu, kutafuta amani na watu wote,
And whenever you do that again, put on the yoke of Jesus, seeking peace with all,
kutenda haki na majirani, ujitenge na yasiyofaa mbele za Mungu,
doing right to the neighbors. Separate yourself from ill from God.
ujifunze kushika amri zake Bwana Yesu, maana huko ndio kuvaa nira yake huko.
Learn to keep the commandments of Jesus, because that's what you are putting on his yoke.
Wamtumikia Mungu kweli, lakini hapa una nira isiyo ya Yesu umejivika.
You are serving God truly, but in one area, you have a yoke not of Jesus, bitterness, lies,
Uchungu, uongo, magesti, mipango ya kando.
going to the guest house, affairs out of marriage.
Basi raha ya kuona baraka kamili, ijapo watoa zaka na nini, hutaiona, maana wafanya mema kweli, baadaye tena wafunika tena kama kuku kwa matendo yako hayo.
So, rest to see blessings completely. Though you're giving tithe and everything, you'll never see it. Because you're doing good truly, later on you cover down everything for your evil works.
Ndio mimi huwa nawapa mfano wa kuku.
I normally give an example for chicken. He has carved everything on the surface.
Amechakura mpaka wadudu ndio hawa, anadona mara mbili koko koko.
Now the termites are here.
Hata watoto ndio wanakuja, watoto wanakuja, watoto wanakuja.
Bite and pick 3 times. The chicks come to celebrate the food.
Tena anafunika tena,
Then the chicken will cover everything down.
hakuna kitu tena.
No, nothing anymore.
Amejivika nira ya kufunika tena.
The yoke of covering things down is here.
Haya tena anaanza tena.
Okay, then they start the journey again moving.
Ndio hata imefika saa 12 na nusu za kuwa sasa ni aingie nyumbani kulala, bado anahemea juu juu kuku.
That's why come late 6:30 in the evening, the chicken has to come and rest at home. They are still panting and panting, walking around.
Hata hapo mlangoni bado anatafuta tembe ya mahindi.
Even at the doorstep, still seeking food.
Hata humo ndani ya nyumba anatafuta tena.
In the house, still seeking food. Okay.
Ndio mimi hushangaa kuku huyu naye na ameshinda huko mikorosho wapi kwa wale kuku ambao huwa hawapewi chakula wale.
I'm normally surprised with the chicken. And it has stayed all there. The chicken not fed.
Huwa wanacho wanaenda kutafuta mchwa nini.
Normally, they are led to go and seek food.
Watoto wa kuku wana shida.
The chicks are suffering a lot.
Che.
They're just behind there, crying and crying.
Mchana wote ni mbio.
The whole day.
Umuone kuku basi mchana amekaa ngaa baridini hivi.
You see a chicken at least resting.
Ni nusu dakika tayari amesimama tayari.
It's only half a minute already moving ahead.
Maana hana nira ya kujifunza.
Because it doesn't have the yoke to learn from.
Ana bidii kweli, lakini mara amefunika.
It's diligent really, but at times covering everything down.
Ndio usiwe Mkristo namna hiyo.
That's why don't be that type of a Christian.
Usiwe Mkristo namna hiyo.
Don't be that type of a Christian.
Ndio
That's why
mkae humu,
stay here.
mkae humu.
Stay here.
Ukiona huingii katika raha, huingii katika raha, baraka zile unashuhudia wa ndugu hupata, wewe huzioni.
If you see you don't get to rest, you don't get to rest. The blessings brethren get, you don't see them.
Amani ile inapatikana kwa Yesu, wewe huipati.
The peace obtained in Jesus, you don't find it.
Unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Ni maneno gani yako hapa moyoni mwako hapa?
Which words are you keeping in your heart?
Umejivika nira ya nani?
Whose yoke have you put upon yourself?
Ni ya Yesu kweli?
Is it of Jesus truly?
Nira yake ni laini
His yoke is very easy
na mzigo wake ni mwepesi ukijifunza kwake.
and his burden is very light. If you learn of him then.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unajifunza kwa nani?
From who are you learning of?
Mimi nilikaa hapa tangu kijana.
I was right here from the time I was still a youth.
Sikuja hapa najua ufundi, hata msumeno ulikuwa sijui kushika.
I never came here knowing I could not even hold a saw.
Nimetoka shuleni ya sekondari, nimemaliza mtihani nikaja hapa mwaka wa 81.
I came from school, secondary school, finished my exam, then I came here.
Nimechelewa kusoma, hata kama ni chuoni ningekuwa nimemaliza.
1981, I was late to school. I would have finished even campus.
Kaja nikakaribisha workshop pale
I was welcomed in the workshop right here
na Pastor Silas mzungu, ndugu babake Charles kweli.
by Pastor, the brother to the father to Charles.
Kaniambia kijana karibu.
He told me, young man, welcome.
Pale kwenye hema pale lile pale kulikuwa na workshop pale ya kuchonga mbao, na huyo mzee alikuwa fundi yeye.
Where there's a tent down here, we had a workshop in that place, carpenting. And that man was a carpenter.
Kaniambia karibu kijana, watoka wapi?
He told me, welcome, young man, where do you come from?
Kaambia natoka Pingilikani. Oh, Pingilikani.
I told him, I come from Pingilikani.
Anakujua.
I know Pingilikani very well.
Na wakati huo mistiri alikuwa ni mwenda zake Lazaro Charo,
At that time, the foreman was the late Lazarus Charo, The brother to the messenger of the Lord, the father to Elkanah.
ndugu yake mjumbe. baba yake Elikana huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Basi wakanikaribisha, sijui hata msumeno, sijui sura yake, lakini wakaniambia karibu workshop.
So they welcomed me. I never knew how to hold a hacksaw. But they told me, welcome in the workshop.
Haya, ukishika msumeno kidole uweke mbele namna hii.
Now, when you hold the hacksaw, you direct your finger this way, okay?
Oh, haya shika kijana.
Then hold it, young man, okay?
Kaanza kukata.
I started cutting and cutting.
Nikapenda, maana nimekuwa na TB na wana heri ya uponyaji, ijapo mara baada ya mara, kwa vile sijavaa nira ya Bwana Yesu
I loved, because I hate tuberculosis. I see the wellness right now. Though seasonally, because I don't have the yoke of Jesus with me.
ya manunguniko na kulaumu, bado laana imenizonga.
Murmuring and blaming, the curse is still distressing me.
Mara baada ya kukohoa kunakuja, lakini kwa vile nataka
At times, coughing comes back, but because I want now, I want to learn from the Lord Jesus, to be warnable, receiving warnings, and be teachable.
kujifunza kwa Bwana Yesu, kuonyeka na kuonywa na kufundishwa. Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaanza kutengeza stool, hata kitanda.
That is it. I saw I can make a stool, even a bed.
Mwisho nikafundishwa tena kupanda juu ya trasi, kugonga msumari.
Later on, I was taught about the roofing.
Kanisa ya kwanza
The first church,
nikatumwa siku moja na ndugu mmoja hajajua ufundi.
I was sent one day by one brother.
Mistiri siku hiyo ni
The foreman,
huyo Lazaro, mzee huyo.
that time was the late Lazarus.
Akaniambia enda Kagio mkajenge kanisa huko Kagio.
He said, go to Kagio and construct a church.
Kulikuwa na mhubiri Kagio, alikuwa anaitwa Pastor Maina.
We had a preacher in Kagio. He was called Pastor Maina.
Kanisa ya mbao tuweke roofing juu.
A wooden church, then you roof it.
Sijaenda peke yangu kujenga nje, ni mara ya kwanza natumwa, haya enda sasa huko.
I've never gone alone to construct. It was my first time go out and construct that church.
Nikatumwa huko na mdogo wake mjumbe anaitwa William,
I was sent to Kagio, but the younger brother to the messenger of the Lord called William.
yuko hapa Mombasa, amepotelea hapa Mombasa.
He's right here in Mombasa.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hajajua mengi.
He never knew much.
Sasa mimi nimenatumwa, nimeangaliwa, ikaonekana huyu anaweza fanya kitu.
Now I'm sent. They've seen I'm able to do something.
Basi nilipoenda huko ujuzi ulikuja.
So when I went there,
Nilikuwa hapa naambiwa pima hivi, pima hivi.
I was told, measure this way, measure this way.
Sijajua nitatumwa mahali.
I never knew I could be sent somewhere.
Sasa nilipotumwa, nilipoenda huko, na imani za wazee wa kanisa wanaamini Rimba ataenda fanya kazi nzuri huko.
So when I was sent to Kagio, and the church elders trust me, I'll do very good work there. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunapima, napima mbao, fito itakaaje, nimegonga misumari.
So we used to measure. I measured the wood, how will it look? I nearly straight away.
Lakini nikienda kulala, natambua pale nimekosea.
But when I go to sleep, I realize I've made a mistake here.
Naamka asubuhi, nakumbuka wale mafundi walikuwa wananifundishaje.
I wake up in the morning. I remember how they used to treat me.
Tukajenga kanisa ya futi 20 sijui kwa 40, tukaigonga mabati na mbao chini, kwa wiki mbili tukamaliza.
We constructed the church. I don't know, 20 by 40. We roofed with the and the wooden sides. For 2 weeks, we were done.
Tukarudi hapa.
Then we came back to this hall.
Basi nikawa nimekuwa fundi.
So I was already a hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hukujivika nira inayosema kila mmoja na amhesabu mwenzake bora.
Because you never put on the yoke that says everybody to esteem the other better.
Tusifanye mambo yetu kwa majivuno.
We should not do anything through
Kila mmoja amhesabu mwenzake bora.
everybody to esteem the other worthy.
Haleluya. Hiyo ni nira ya Yesu nayo hiyo.
Hallelujah. That is the yoke of Jesus too.
Kuhesabu wengine bora.
Esteeming others worthy. Hallelujah. Don't have much today.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Wewe hujaingia raha ya baraka, unajifunza kwa nani?
You've not got rest of blessings. From who are you learning from?
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoa kwako watoa kama nani?
You are giving like who?
Watoa kule kutimiza sheria, lakini waona unapoteza.
You are giving just to fulfill the law. But you feel you are losing.
Ni kama waingiza shimoni.
As if you are getting to the pit.
Watimize ile sheria tu, Mungu anasema utoe zaka, lakini si sauti ya Mungu inayokuagiza.
You are fulfilling the law. God says you give tithe. But not the voice of God commanding you.
Ile sauti ya Mungu waona ni kupoteza.
The voice of God, you feel you are losing.
Basi ujifunze kwake Yesu, Mungu atakubariki vipi?
So you are not learning of him, Jesus. How will God bless you?
Ndio utaona kweli, hata wasema unakubarikiwa, lakini ungekuwa unakubarikiwa kukubwa kama ungekuwa unafanya hivyo kwa furaha moyoni mwako, si kwa huzuni.
That's how you see truly. You say you are blessed, but you would have been blessed more than that. If you'd be doing that with the merriness in your heart, not with sorrows.
Maana nira ya Yesu inasema kila mmoja na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda mtu atoaye kwa moyo mkunjufu.
Because the yoke of Jesus says, everybody to do as he determined in his heart, not grudgingly or with necessity, because God loves a cheerful giver.
Haleluya!
Hallelujah.
Nira ya Yesu hii.
The yoke of Jesus, serving God with an upright heart, not with grudge or with necessity, willingly yourself,
kumtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu, si kwa lazima wala kwa kushurutishwa, kwa hiari yako, ukijua nimemtolea Mungu zaka na sadaka na shukurani nimetolea Mungu.
knowing I've given God tithe, offerings I've given to God.
Njaa imekuja, njaa haijaja, ile amani ile, kila mmoja na atende kama alivyokusudia, basi raha nafsini mwako itakuja, maana umetimiza la Mungu kwa unyenyekevu, umejivika nira ya Bwana Yesu kwa unyenyekevu na upole, utapata raha.
Whether hunger has come or not, the peace, everybody to do as he decreed. That is it. The rest in your soul will come. Because you fulfill that of God with humility, you put on the yoke of the Lord Jesus, with humility and politeness, will get the rest.
Kesho utaona baraka mahali.
Tomorrow you'll see blessings coming unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Wewe unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Mimi
For me,
hata mama aliposema mwanangu matumbo yameoza,
when the mother said the intestines of the child were rotten,
niliomba nikiwa na hakika Mungu anaweza,
I prayed being certain God is able,
maana ni shahidi anaweza.
because I bear witness is able.
Nina mwana aliugua ukambi 1992.
I have a child who succumbed to measles.
Town hiyo ya ukambi hiyo ilifagia watoto Malindi mwaka huo wa missionary huo.
That plague of measles killed so many children in Malindi. Okay.
Vilio, ukambi, ukambi ulikuwa tisho kubwa sana.
Cries around. Measles. Measles. It was a great threat.
Ukambi ulikuwa tisho kubwa sana.
Measles was a great threat.
Na mwaka wa 92 ulikuja kwa nguvu nyingi Kenya hii
In 1992, it came with a lot of force to the entire country, Kenya.
na dunia nzima, ulikuwa tisho kubwa huo ugonjwa.
And the whole world, it was a great plague.
Vilio vilikuja vingi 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 Mariakani, lakini Malindi mmoja amefelewa na watoto wake wawili kwa siku moja.
Christ came in plenty. Mariakani, but Malindi, 1, 2 children died in a day.
Yule ni wangapi?
One more than that.
Ulikuwa tisho ugonjwa.
It was a great threat.
Ukaja nyumbani kwangu nako ulivuma hata hapa Mariakani hapa.
It came to my home too. It was so pronounced in Mariakani right here.
Watoto wangu walipitia chupuchupu, lakini
My children escaped narrowly, but one of them, called James.
mmoja anaitwa James. Ndio mimi hati nimeoza sijui wapi.
That's why I bear witness.
Nina ushahidi, mtu wa nne yuko huja hata palipooza pakapona
The fourth person is there will come where it's rotten to be healed.
kabisa. Huyo mwana alikuwa ameanza kutembea huyo, akaja akashikwa na ukambi,
The child was starting to walk. He was attacked by measles. Measles.
alirudi zero.
He went back to zero square.
Hii nywele iling'oka hii.
All the hair was rooted out.
Hii nywele kumbe hung'oka na ukambi, akarudi kipara kabisa.
He was bald-headed.
Huku umevamia kwa Pastor Pascal kule, hata mwenzangu ameenda huko, hata mtoto akawa ameaga huko.
It attacked Pastor Pascal's place. My partner had gone there. The child had passed away.
Mimi nimebaki na huyo James hapo, ananuka harufu ya kuoza.
I remained with James. He was stinking in odors.
Hii tovu hii imekuwa nyeusi kama makaa hapa, alama ya kuonyesha huko ndani matumbo yameoza kweli, maana akipumua ni kuoza kwenyewe.
The navel here was dark like charcoal. The mark to show inside, the intestines were rotten. Because when it's breathing, it's so odorous.
Amerudi sasa kutembea hakuna tena,
He has gone back, he could not walk more than that.
nywele zimeng'oka zote.
The hair is rooted out, all of it.
Nilienda kwa mama mwanzilishi siku moja, nikamwambia mama, mtoto pale imefika, ni maombi yako tu.
I went to the founder mother one day and told her. I told her, Mama, to that point, it's all your prayers here.
Wiki nzima haonji kitu,
The whole week you could not test anything.
unafanya kushika hivi ndio utie kijiko cha maziwa.
You hold the mouth forcefully and dip a spoon of milk.
Mama mwanzilishi akaniambia, Rimba, Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Kristo.
The founder mother told me, remember, Jesus said, one won't live by bread, but by the word of Christ.
Twaishi maana Mungu alisema tuishi.
We live because God said we live.
Kwa hivyo msingoje amemeza maziwa glasi nzima ndio mseme ha.
So don't wait. He has taken the whole glass of milk and say, okay.
Enda nyumbani umwambie mwenzako kama ni wetu ataishi, na kama si wetu haya Mungu amua.
Go home and tell your partner. If it's ours, he'll live. If it's not ours, go to judge.
Basi nasi tukafa ganzi.
So we were numb from there.
Usiku huo wa manane, mtoto harufu ya kuoza ananuka.
That night, midnight, the child, He was smelling and stinky.
Mwenzangu ameenda kwa jirani.
My partner had gone to the neighbor.
Vita!
But when you look around truly,
Hata ukiangalia hivi hapa tumboni hapa kwenye utovu tovu hapa kuna duara la pamekuwa peusi, kuonyesha huko ndani ni kuoza kutupu.
the navel area here, there's a dark circle showing inside it's rotten.
Lakini tumepewa neno na mama mwanzilishi, mwanadamu haishi kwa mkate ila kwa neno.
But we've been given the word by the founder mother. A man doesn't live by bread, but the word of Christ.
Tukaamini hilo.
We believe in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wiki nzima haonji kitu, lakini kwa neno la mama mwanzilishi, semeni kama ni wetu atakaa.
The whole week he could not eat anything. But by the word of the founder mother, say if his hours he'll recover.
Na mtoto alipoamka asubuhi hiyo
And when the child woke up that morning, he started opening up the eyes.
akaanza kufungua macho. Haleluya.
Hallelujah.
Akaanza kufungua macho.
He started opening up the eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ananuka kuoza.
He was thinking when he was breathing out.
Sasa unawaza huko ndani ya tumbo huko kukoje?
Now you think, what about the stomach inside?
Hata kuoza huko kunanuka hivi, kuonyesha ni vidonda vitupu huko ndani.
How is it? Showing it's full of wounds inside the tomb.
Lakini Mungu wa mtu wa nne akaja kwa mwana huyo.
But God off. The fourth one came to that child.
Tulidhani hata kuwa mrefu, maana zile cells za kukuza mtu naona zilikuwa zimekufa.
We thought he'll never grow tall. Because I think the cells could not multiply.
Maana alikuwa ameanza kutembea, alirudi kabisa kiwete, nywele zimeng'oka zote.
Because he was starting to walk, the hair had rooted out.
Lakini Mungu wa mwanzilishi,
But God of the founder,
baada ya mawiki akaanza kuinuka tena, kujaribu kutembea tena.
after a number of weeks, he started growing up again, trying to walk and struggling to walk.
Na alikuwa anatembea, lakini amekuwa kilema kwa sababu ya ukambi.
And he used to walk earlier, but is now kind of crippled because of the measles.
Kwa maombi ya missionary aliomba hapa mwaka huo, missionary aliomba hapa, baba yetu wa imani, Mungu atuokoe na tauni ya ukambi, Mungu atuokoe na tauni ya ukambi dunia nzima.
By the prayers of missionary, that year our founder father prayed, God to save us from the plague of measles. God to save us from the plague of measles. The whole world.
Hata leo utaona ukambi leo.
Even today, should you see measles today?
Je, mwausikia tena duniani hapa ukambi?
Do you hear the measles anywhere in the world?
Hasa ukambi, hata ukija ni kama mwili moto kidogo tu.
Measles especially. When it comes like fever, then it goes away.
Kwa maombi hayo ya baba missionary, Bwana atuokoe na tauni ya ukambi kutoka mwaka huo mpaka kesho.
By the prayers of our founder father, the Lord to save us from the plague of measles.
Maombi ya mwenye haki.
Measles cases. The prayers of the righteous.
Hakuomba kwa waongofu tu, aliomba dunia nzima.
Not only he prayed for the whole world.
Na kwa kweli ukiangalia hautajitwaje.
And truly, when you look around, no measles anymore.
Maombi Mungu wetu anafanya.
Prayers by our prayer.
Yule mwana yule nilidhani hatakuwa,
That child, I thought he could not grow.
amekuwa mrefu hata karibu kunipita.
He is even taller than me.
Tanaona amenipita.
I think he has surpassed my height.
Mtu wa nne akaja
The fourth person came.
na ndio akapewa akili nyingi.
Then he was given a lot of knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani mtu wa nne akija anaweka uzima ambao ni tele.
When the fourth person comes, he brings a life that is abundant.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaweka uzima ambao ni tele.
He brings abundant life.
Ndio muwe huu mjue tuna Mungu aokoaye.
That's why be here knowing we have a...
Lakini wewe unajifunza kwa nani?
But from who are you learning from?
Haleluya.
Hallelujah.
Unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Uponyaji ambao umeupata kwa sababu ni mtu wa nne amekuja pale, huo ni hakika kwa jina la Yesu.
The healing you obtain because the fourth person has come. It's very certain in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. He saw Jesus.
Mtu wa nne akaja, mtu wa nne akaja, mtu wa nne akija anatia uzima, kisha anatia uzima tele.
The fourth person came. The fourth person came. Fourth person coming. He'll bring the life and bring it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Wewe uko humu hujaingia raha kamili ya uzima ya amani nyumbani mwako na mumeo na mkeo na mama vyala na baba vyala.
You are here. You don't have the perfect rest of life. Peace in your home with your husband and your wife, and the mother-in-law, the father-in-law.
Ni mahali gani wakataa kufundishwa?
Where do you reject to be taught?
Amen.
Amen.
Raha kamili, raha kamili.
The rest perfectly. The perfect rest.
Anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu, nira yangu ni laini, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, mtapata raha nafsini mwenu.
He says, I am meek and low. My yoke is very easy, and learn of me. Because I'm meek and low, you'll get the rest in your souls.
Neno inaitwa raha nafsi.
Something called rest in the soul.
Raha.
The rest in the soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Raha nafsini mwenu.
The rest in your soul.
Raha.
The rest.
Mbona kitu hicho ni kizuri sana.
Why is this so precious?
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Raha.
The rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Raha nafsini mwako, uzima uje watele, maana ni mtu wa nne amekuja pale.
The rest in your soul. The life to come abundantly. Because the fourth person has come.
Maana umeungama ile laana ulioficha baba na mama,
Because you've confessed the curse that you hid your parents.
uondoe aibu.
You do away with shame.
Umefanya yote, hata shemegi naye awe mke awe mume.
You've done all, even your in-law to be your wife.
Dhambi ya mauti, ujaliwe kusema ile kweli,
The sin of death. Being able to say the truth.
utapata raha ya uzima.
You'll get the rest of life.
Hata pale Yesu afike, atafika.
Where Jesus could not access, he'll access.
Hata ule mfupa Yesu hajafika kuuponya, atafika.
Even the bone that was popping, Jesus will come and heal you.
Maana umekubali kujivika nira ya Bwana Yesu, kusema ile kweli ambayo hata ulificha baba, ni mume, ni mkeo,
Because you accepted to put on his yoke, to say the truth, you healed your wife, your husband, your father.
yale hayasemwi duniani unayasema yote.
What is not spoken outside there, you say everything.
Maana Yesu anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana, utapata raha hata pale hapajafika uwezo wa Bwana Yesu.
Because Jesus says, confess your faults to one another and pray for one another. You'll get the rest
Pale pale pale
where Jesus has not visited you.
kuna mahali pengine ni mbali, hata daktari huwezi kumwambia.
Some areas are very far, you can't tell the doctor.
Huko Mombasa huko, hata kule Mombasa ambako hata mkeo si rahisi umwambie angalia Yesu huko atafika aponye.
Very far in Mombasa down there. Even in Mombasa where you're not easy to tell your wife, Jesus will heal you even that far.
Maana umesema ile kweli ambayo haisemwi huko duniani.
Because you've said the truth that is not spoken in the world.
Dhambi.
Sin.
Umejivika nira ya Bwana Yesu, inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
You put on the yoke of Jesus. It says, one covering his sins will never prosper, but whoso confess and forsake it will get the mercy.
Sasa useme ile kweli mbele za mhubiri, ile kweli ambayo huko duniani ni kama umejivua nguo.
Now, you say the truth before the preacher. The truth outside there, as if you've undressed yourself.
Hakika mtu wa nne atakuja hata kule Mombasa.
Surely, the fourth person will come. Even farther in Mombasa.
Amen.
Amen.
Ambako si rahisi hata umuonyeshe rafiki yako kabisa, nako Yesu atafika kule town.
That it's not easy to show your friend. Jesus will come down in town.
Kuna town ya mashetani kule Bombolulu.
There's a town where the devils dwell in. Bombolulu down there.
Hao ni wapi?
Where is it?
Likoni ndio mbali.
Is it Likoni that far?
Mbali ni wapi?
Where is far?
Hamjui?
Don't you know?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wengine mko huku, mko humu, lakini hamna raha, maana kuna mahali mbali hakujafika, mtu wa nne hajafika huko.
Because some are here, you are here, but because there's an area in your body the fourth person has not visited.
Maana hamjavaa nira ya Bwana Yesu.
Because you've not put on the yoke of Jesus.
Umekataa kujifunza kwa Yesu.
You've rejected to learn from Jesus.
Ni nira gani unakataa kujifunza, kujivika?
Which yoke are you refusing to put on upon yourself?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona hapo kuna uvivio? Tusomee tena tufunge.
There's, read for us, we wind up.
Kwani tusome maneno mengi na wewe?
Why should you read?
Neno ni moja tu.
The word is only one.
Wataka raha nafsini mwako, wajifunza kwa nani?
You want rest in your soul. From who are you learning from?
Wasema nimeungama yote.
You say, I've confessed all. No.
Mungu si dhalimu hata sahau kazi ya mtu.
God is not unjust to forget your works.
Mbona una mahali huwezi kufika?
Why there's an area you can't touch on?
Kuna mahali unapaogopa kupasema ile kweli.
There's an area you fear saying the truth.
Hapo ndio panakunyima raha yako hapo.
That's what is denying you your rest.
Umekataa kujivika nira ya Bwana Yesu.
You've rejected to put on the yoke of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka leo mwambie Bwana,
From today, tell the Lord,
niumbie moyo unaojifunza kwako wewe Bwana Yesu.
create in me a heart that learns from you, Jesus.
Sipati raha nafsini mwangu, katika ndoa yangu, katika kazi yangu, katika mashamba yangu, maana sijifunzi kwako.
I don't get the rest in my soul, in my marriage, in my own works, in my farms, because I don't learn of you.
Natoa nitakavyo, natubu nitakavyo, naungama nitakavyo, lakini ile kweli kabisa ile unayoniagiza ninaogopa, sijajifunza kwako, ndio maana sijaingia raha nafsini.
I give as I will. I repent as I wish. I confess as I wish. But the truth you command me, I fear sharing. I've not learned of you. That's why I've not got to the rest in my soul.
Mbona mimi nilikuwa na Mombasa nyingi hakufiki Yesu, lakini Bwana akanijalia, Bwana akanijalia, Bwana akanijalia.
Why? I had so many areas in my body, but the Lord enabled me. The Lord enabled me. The Lord enabled me.
Ikawa hata nikienda kwa mama mwanzilishi namwambia mama, mimi nina mateso.
I used to go to the founder mother and tell her, I have problems.
Akaniambia, mwanangu,
She told me, my son, for you,
wewe ukaenda pale ukaambiwa unaangaliwa pale, utaona hata unakufa kesho.
should you go to the facilities, you'll feel you're dying tomorrow.
Enda ukaseme kweli kwa watu wa Mungu, watakuombea utapona.
Go say the truth to the men of God. They'll pray for you, you'll be healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasema ikiwa kule kwetu hata matangani ulikuwa unasema yote, mama yuko hapo, wanasema matangani hakuna aibu, kifo ndio kibaya.
I said, if in our village, in the funeral you could speak everything. They said nothing like shame in the death is bad.
Matanga ya kwetu zamani hizo, mtu anazikwa alafu mnakaa hapo siku 7, siku ngapi.
Normally the burial is in our villages. One is buried, and then you stay for 7 more days.
Siku hizi wachonyi wamechoka,
Nowadays, Chonyi people are tired.
takaa hapo watacheza na kutukana na kutukana, yaani tupu za mtu zinatajwa wazi wazi kabisa, wazi wazi.
So they'll stay there dancing and insulting, speaking. All the shit is spoken openly.
Lakini kiambiwa leo ni mwisho, kesho ukanena hayo,
But should you be told this is the end today? Tomorrow should we repeat the same?
unapigwa faini na wazee.
You will be fined by the elders.
Wanasema kibaya ni kifo,
They say evil is death.
wanasema ni siku ya kufarijiana.
They say this is the day to comfort.
Basi matusi matupu, hakuna hati kuna mkwe hapo, hakuna hati kuna mkasamwana, hakuna kuna baba fyala, likutokalo nena.
Insults. Nothing like an in-law. Nothing like a daughter-in-law. Nothing like the father-in-law. What comes out, you speak.
Lakini kiambiwa leo ni mwisho, nawe ufunge kinywa.
But should you be told this is the end? Shut up your mouth.
Heshima inakuja sasa.
The honor comes now.
Haya baba vyala, mumeamukaje?
Now, father-in-law, morning unto you.
Lakini jana hiyo heshima ilikuwa hakuna.
But yesterday you never had that honor to him.
Ndio maana hakuna raha ya uzima.
That's why no rest of life in that area.
Wana wakati wanavua nira ya heshima kwa wazazi, kwa baba vyala, kwa mama vyala, wanawatukana.
There's a time they bring down, they insult their parents.
Na kuna wakati ndio ni wakati wa heshima.
And there's a time they honor their parents.
Ndio maana heri ya uzima hakuna.
That's why no life in them.
Lakini kwa Yesu kila wakati ujivike nira yake na ujifunze kwake, utapata raha siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote raha.
But to Jesus, every time put on his yoke and learn from him, you'll get the rest all days. All days you'll get the rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una raha mahali gani?
Which area don't you have the rest?
Tusomee.
Read for us. Okay.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi nimepata raha kwingi kwingi,
So I've got the rest in so many areas.
raha kwingi kwingi.
The rest in so many areas.
Mara nyingine nakaa na waza, hata pale napo papone, na pale napo papone, na pale napo papone.
At times I sit down and think deeper truly. This area to be healed, and that other area too to be healed, and this other area to be healed too.
Basi mtu akiniambia mimi nina shida, nina hakika Yesu ni muweza paaminie.
So should one tell me he has a problem? I'm certain Jesus is able to one believing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe umekosa raha wapi?
Where do you lack the rest?
Njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come unto me, all of you labor and heavily laden, and I'll give you rest.
Waja na hujachoka,
You come but you're not tired.
waja na mburuga hujaimaliza,
You come but you're not done with the shrines.
waja na ulivyotabiriwa na mtaalamu.
You come but the expert.
Ulitoka huko kwa sababu huna hela, lakini bado una sauti ya huko.
You came from there because you don't have the money. But you still have the voice of the expert.
Uliambiwa mbavu iko hivi na maini yako hivi na kidney iko hivi, moyo uko hivi.
The liver is this way, and the kidney is this way and this way.
Tena waja kwa Yesu.
Again, you come to Jesus.
Maliza hayo kwanza uyafikishe mwisho,
Finish up the expert's voice.
maana kwa Yesu hutapata kitu.
Because to Jesus you'll never obtain anything.
Yesu anapumzisha waliochoka.
Jesus gives rest to those who are tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapumzisha waliochoka.
He gives rest to those who are tired.
Haya, uko humu pia unataka baraka kabisa, raha hiyo ujaliwe sasa kujifunza kwa Yesu.
Now, you are here too again. You want blessings, that rest. Be enabled now to learn of Jesus.
Umepona kweli, umekuwa mzima.
You are healed truly. You are well.
Yesu akamwambia yule rafiki aliyeponywa, rafiki, umekuwa mzima, enda zako, usifanye dhambi tena, sije likakupata kubwa zaidi ya haya.
Jesus told the friend that was healed, friend, you are all right now. Go thy way. Don't repeat sin anymore, lest the most worst gets upon you.
Maana yake uende ujifunze kwangu, enda zako usifanye dhambi tena, lisije likakupata lililo kubwa zaidi ya hiyo.
The meaning is go learn from me. Go thy way. Don't repeat sin anymore, lest the most worst comes upon you.
Maana yake ya kujifunza kwa Bwana Yesu.
The meaning is to learn from him.
Ndio wengi mliona miujiza ya kupona, ya kubarikiwa, lakini mkafika mahali mkaacha kujifunza kwa Bwana Yesu, mkasema zinaenda wapi?
That's why many saw miracles to be healed and blessings. But to go to a point, you forsook learning of the Lord Jesus. You question, where does it go?
Kuna siku nilipata kibarua mahali na ni mchungaji ndiye aliniambia.
There's a day I got an employment. The man of God told me.
Akaniambia kuna watu watakujengewa kanisa lao huko.
He told me there are people who want their church to be constructed.
Enda na ufanye quotation kama fundi, usifanye kama unasaidia.
Go and work as a brother, not a relief.
Utapata kalamu ya mtoto na fee ya mtoto.
You'll get a pen for your child and the school fees for your child.
Nikaenda.
I went. Okay.
Kukatoka pikipiki humo ndani.
A motorbike, I got a motorbike out of the payment.
Tena
Again, fine.
nimetamani siku nyingi nami kushiriki angaa kazi ya Mungu.
I decided many days to partake in the work of God one day.
Nikaona nimepata kabahasha, nikamletea mchungaji, mtumishi wa Mungu.
I got an envelope with me. I brought to the man of God, Mchungaji, the servant of God.
Nyumba ya mwanzio wakati huo imesimama, anapiga mbiu.
During Mwanzilishi house was stuck, I told him, Zee, the work you told me to go and work, I'm grateful.
Anambia mzee, ile kazi ulioniambia niende, nashukuru, nilikwambia uniombee nipate pikipiki.
I told you to pray for me, I get a motorbike.
Oh.
Fine.
Alafu tena
Then again,
shika bahasha hii, simiti ya nyumba ya mwanzilishi, ile mwanzilishi house.
take the parcel here. The cement for Mwanzilishi house. Okay.
Akaniangalia, we Rimba mwenye mizigo ya karo na tabu tunazijua uliko nazo.
He looked at me. Remember, with the burden of school fees and the problems you know that you have.
Akaniambia Bwana asifiwe.
He shook me and told me, praise God.
Akaishika alafu akanipa mkono, Bwana asifiwe.
He held and shook my hand.
Akaniambia tena Bwana asifiwe.
He told me again, praise God.
Bwana asifiwe.
Okay, praise God again.
Nikajua hapa nimebarikiwa, nimepata radhi kwa mtu wangu.
I knew I've been blessed from that point. I've got the contentment.
Haleluya!
Hallelujah.
Na nyumba nimefunga makaratasi, na humo ndani kile kitu kwa nimeweka humo ndani hakipungui mifuko 60 ya simiti wakati huo
And I covered my house with polythene papers. And right there, what I had put in the envelope was not less than 60 bags of cement. That time,
2010.
2010.
Haleluya!
Hallelujah.
Na nimefanya hivyo kwa moyo mweupe, kwa moyo wa hiari.
And I did so with a pure heart, with a willing heart.
Nimejifunza kwa Yesu kutenda kama nilivyosikia moyoni, kwa hiari, si kwa lazima.
I've learned from Jesus, doing as I felt in my heart, willingly, not by grudge.
Karatasi liliondoka, haliko tena.
The papers went away. It's no longer there.
Hayo makaratasi ukija hayako tena kwa jina la Yesu.
Those papers, when you come, they are no longer there in the name of Jesus. They went away.
Nikapata raha ya kutoka kwa makaratasi kukaa mahali ambapo hata roho inasikia ina amani, hata kwako wewe.
I got the rest of getting out of the polythene papers, abiding in a place that the soul feels it has peace. To you too.
Haleluya! Lakini wajifunza kwa nani?
Hallelujah. But from who are you learning from?
Ni nani wajifunza kwake?
Who are you learning from?
Anatoa huko, anasikia kama ananyang'anywa.
His giving feeling is robbed.
Basi hutapata raha katika baraka zako.
So that is it. You'll never get the rest in you.
Ndio leo mchana wa leo mwambie Bwana, kweli niliona miujiza, nikaona baraka, lakini raha sina, maana niliacha kujifunza kwako Yesu.
That's why this afternoon, tell the Lord, truly I saw miracles, I saw blessings, but I don't have the rest because I forsook learning from you, Jesus.
Nisamehe, niumbie moyo, haleluya, wa unyenyekevu na upole ujifunzao kwako, ili niingie raha ya uzima kamili, raha ya baraka kamili, raha ya amani kamili, raha ya kufanikiwa kamili.
Created me a spirit, hallelujah, of moderation and politeness, learning from you, that I get to the rest of life, the rest of blessings, the rest of peace, the rest of prosperity, because
Maana wewe Kristo huna upendeleo, huna upendeleo.
Christ, you are not respect of persons.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya kabisa, haleluya.
Hallelujah. Truly. Hallelujah.
So tupeni wimbo kidogo.
So, give us a song.
Asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante kwa uzima, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Baba, umeponya magonjwa, umetenda mambo makuu.
Oh, asante Yesu,
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante kwa amani, umetenda mambo makuu.
mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Baba, umesamehe dhambi, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, unatupa uzima, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, tena unatulinda, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo
Ndani kwamba Mungu amefanya kitu leo kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anatupenda, ndio maana anapopewa neno hazuii hata moja. Ni sisi Mungu atusaidie na kutuajalia tuweze kusonga mbele. Utafika tu pale ambako Mungu amepanga ufike. Mwambie Mungu umetenda makuu, sasa tuende wapi? Hey.
Nawaomba tufunge macho, sikate tamaa.
I ask you to close our eyes. Don't despair.
Neno la Mungu haliji kuhukumu, laja kuokoa.
The word of God doesn't come to judge, but to save.
Usiseme mimi nitafanyaje.
Don't say, what will I do?
Neno la Mungu likija laja kuokoa, si kuhukumu.
When the word of God comes, it comes to save, not to judge.
Usijikatae.
Don't deny yourself.
Mwingine akihubiriwa anajikataa, mimi sifai, mimi ni mwenye dhambi mno.
When one is preached to, he denies himself. I'm no more worthy. I'm totally a sinner.
Huko ni kujikataa.
That's why you're denying yourself.
Unafurahi moyoni, kumbe mimi ni mtu
Be happy in your heart. So I'm one
nisiyejifunza kwa Bwana Yesu.
who doesn't learn from the Lord Jesus.
Unamwambia Bwana asante, wewe ndio maana sijaingia katika raha, maana ni mtu wa aibu.
You tell the Lord, thank you. That's why I've not got to the rest. Because I'm one of shame.
Natumika kweli, lakini si kamili vile Yesu anavyoniagiza.
I'm truly serving, but not perfectly how Jesus commanded me.
Hivyo sijavaa nira ya Bwana Yesu.
That way, I have not put on the yoke of the Lord Jesus.
Unafurahi, laja kuokoa haliji kuhukumu.
You are happy. It comes to save, not to condemn you.
Unafurahi, asante Bwana Yesu kwa neno lako.
Be happy. Thank you, Jesus.
Unamwambia Bwana, niumbe nifanyike kule kuwa ajifunzaye kwako Bwana, ili nifikie raha ulioniitia ya uzima tele, raha ya baraka, raha ya amani nyumbani mwangu, raha ya uzima.
You tell the Lord, create me to be made, to be one who learns from you, Lord. That I attain the rest you called me for, abundant life, the rest of blessings, the rest of peace in my home, the rest of wellness.
Unamwambia asante.
You tell him, thank you.
Mwingine akihubiriwa anajikataa, anaondoka hapa hana amani, anajiita ni wa mashaka tena.
When one is preached to, he denies himself. He lives here, no peace with him. He calls himself full of problems.
Limenenwa usiwe wa mashaka.
It's spoken, don't be of problems.
Unafurahi, unamwambia Bwana asante kwa neno lako.
Be happy. You tell the Lord, thank you for your word.
Nimejua kwa nini siingie katika raha ya amani nyumbani mwangu na mume wangu.
I've known why I don't get to rest. Of peace in my home with my husband.
Kumbe ni kwa sababu sijavaa nira ya Bwana Yesu.
So because I don't have the yoke of Jesus with me, to be submissive,
Kutii ina mali sijazivika nira ya Bwana Yesu.
there's an area I don't have the yoke of Jesus, to love, to receive warnings.
Kupenda, kuonyeka, Bwana niumbe sawa sawa na neno lako.
Lord, create me according to your word.
Unamwambia Bwana asante.
You tell the Lord, thank you.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, unayedhihirika kwetu kwamba wewe ni yule jana na leo na hata milele. Bwana, umeona ndugu yule ulimuitia amani, uzima tele, furaha tele, lakini hajajaliwa kujifunza kwako Bwana. Anafika mahali anaacha kujifunza kwako, anafanya yaliyo kinyume, si yale yanayohubiriwa. Ndio maana anabidii kutumikia, lakini haingii raha ya baraka kamili, raha ya kufanikiwa kamili katika kazi zake haingii, japo anajivunia kutoa zaka kamili, maana ana mahali hajifunzi kwako, ana uchungu, anakulaumu, anakutohesabu wengine bora. Bwana, mjalie kila mmoja anayekujia mchana wa leo kuwa mwanafunzi wako Bwana, awe yule ajivikaye nira yako, maana ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Umjalie kila mmoja roho ijifunzayo kwako Bwana. Kipawa hicho muumbie kila mmoja roho ya wanafunzi ijifunzayo kwako Bwana, ili afikie raha kamili ya uzima kamili, ya amani kamili, ya baraka kamili. Maana angalia, anajihisi hajafikia raha, maana ana mahali hajajifunza. Sante Bwana kusamehe watu wako walio hapa, walio nje. Ponya kila nafsi ambayo imekubali moyoni mwake Baba. Hata kule mbali hujakuwa mtu wa nne Bwana, ukaonekane maishani mwake. Akujiavyo msamehe, kwa kinywa chake umsamehe na ukamponye Bwana, kwa jina la Yesu. Kila anayekujia kwa kinywa chake Bwana, kule mbali anakoumwa ambako hujafika kuwa mtu wa nne, maana hajakubali kujifunza kwako, na leo amekubali. Anavyokujia ndugu yule aliye hapa, aliye nje, msamehe, umuumbie roho ya wanafunzi, awe tayari kujivika nira yako, maana ni laini. Mzigo wako si mwepesi, si mzito Bwana, ni mwepesi.
ili afikie raha uliyomwitia. Asante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, nimekuambia neno la Mungu haliji kuhukumu, laja kubariki na kuokoa.
Beloved, I've told you the word of God doesn't come to condemn. It comes to bless and save.
Sikia moyoni kubarikiwa.
Feel blessed in your heart.
Sema asante Bwana kwa kunibariki kwa neno lako Bwana.
Say, thank you, Lord, for blessing me. Through your word, Lord.
Umeniona ni mimi nakujia, lakini sijachoka.
You've seen I've come to you, but I'm not tired yet.
Bado moyoni mwangu na sauti za waganga.
I still have the physician's voice in my heart.
Naja lakini sijachoka.
I come to you, but not tired.
Sijajifunza kwako.
I've not learned from you.
Mwambie Bwana asante.
Tell the Lord, thank you.
Niumbie roho ya wanafunzi
Create in me a discipleship spirit
ili nifikie raha yako kamili.
that I attain your rest.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa rehema zako nyingi, rehema zako nyingi Bwana, unazo turehemu Baba. Tujalie mafundisho na elimu yako Bwana ya kutufaa maishani. Umeona ndugu yule, dada yule Bwana, ulimuitia amani na uzima kamili, lakini umeona Bwana hana kujifunza kwako Bwana, hana kujifunza kwako Bwana, hajaingia rahani mwako, maana hana kujifunza kwako Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante Baba. Utukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Raha nafsini, raha nafsini, raha nafsini mwake. Asante Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Bwana Yesu. Samehe kila mmoja na ukamponye Bwana, ukamponye Bwana mwilini mwake. Pale wewe hujakuwa mtu wa nne Bwana, ukawe mtu wa nne kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Bwana. Pale Bwana hujakuwa mtu wa nne katika nafsi ya ndugu yule, Bwana ukamponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni asante Baba. Nakushukuru Bwana Yesu kusamehe, kuwajalia watu wako kuwa wanafunzi Baba, wawe wale wajifunzao kwako, maana uwezo uliwapa wanafunzi Bwana. Asante Bwana Yesu, uwezo uliwapa wanafunzi, uwezo uliwapa wanafunzi wako Bwana, uwezo uliwapa wanafunzi wa kuponya na kutoa pepo uliwapa wanafunzi Baba, wawe wale wajifunzao kwako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda kutimiza. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo ulipewa wanafunzi,
The power was given to the disciples.
akawapa uwezo wa kutoa pepo
He gave them power to cast out demons
kokote waendako.
wherever they'll be going.
Mwanafunzi lake.
A disciple, that is.
Amen.
Amen.
Mwanafunzi ni wewe na mimi.
The disciple is you and I.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo ulipewa wanafunzi, akawapa uwezo na mamlaka kokote waendako.
The power was given to the disciples. He gave them power and the authority wherever they'll be going.
Utaona mtu hata mwanawe ana homa, kumuombea anaogopa,
You will see one, a child has the fever, you can't pray for your child because you are not a disciple.
maana hajakuwa mwanafunzi huyo. Wahukumika na nini?
What is condemning you here?
Maana unahukumika na misemo yako, hujakuwa mwanafunzi.
You are condemned by your utterances. You are not a disciple yet.
Ujasiri wakosa kwa nini?
Why do you lack the tenacity?
Hata kama kuna jambo la kuhukumu, ambie pepo muongo kwa jina la Yesu.
Even if there's something condemning you, tell
Wewe ndio unanifanya na maneno yasiyofaa, toka kwa jina la Yesu.
the devil you are the one enslaving me here.
Bwana nisamehe.
Lord, forgive me.
Alafu ombea mwana kwa imani.
Then pray for your child by faith.
Sisi ni wanafunzi wa Bwana Yesu.
We are the disciples of the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. To you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tufunge macho
We close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, Mungu uliye ndani ya mtumishi wako Baba, wewe ni Mungu unayefanya kazi kila wakati Baba, na kazi zako tunaziona, maana ni dhahiri Baba. Tazama Bwana Yesu, neno ambalo ulilituma ndani ya mtumishi wako Bwana mchana huu Baba, ni neno Bwana la wokovu Bwana. Nasema Bwana, unapotuma neno Bwana halikuja kutuhukumu, lakini limekuja kutufungua Baba na kutupa baraka ili tuweze kusonga mbele Bwana. Tazama Bwana Yesu, hatuingii kwa raha kamili, maana Baba hatujifunzi kwako Bwana. Tunajitwika mizigo mizito Bwana, na wewe unasema mzigo wako ni mwepesi Bwana. Tunaweka mioyo migumu migumu, na wewe unasema nia yako na nira yako ni nyepesi. Ee Mungu wa mwanzilishi, tujifunze kwako ili tuweze kuingia kwa raha kamili Bwana. Mungu wa mwanzilishi, asante Baba, asante kwa neno la kutufungua e Mungu uliye hai. Asante kwa neno ambalo umelitia ndani ya mtumishi wako Baba. Mungu wa mwanzilishi, tuwajalie Bwana mioyo ile ya kujifunza Bwana, kujifunza kwako Bwana. Tusijifunze Bwana Yesu mambo mengi, tusijifunze kupitia dunia, lakini tujifunze kwako tuweze kuingia kwa raha zile ambazo umeziweka Bwana. Zipo raha ambazo uliziahidi ambazo mwanadamu Baba unamtakia aingie, lakini hatufiki, maana Baba sisi wenyewe Bwana hatujaweza kufurahia kazi yako, hatujajivika nira Bwana ile yako Mungu ambayo ni nyepesi kujifunza kwako Baba. Mungu wa mwanzilishi, tusamehe Bwana, sisi Bwana ni wana wako Baba. E Mungu wa mwanzilishi, twaja mbele zako. Naamini mtumishi wa Mungu vile Bwana ulivyomtumia na vile Bwana Yesu ametuombea, nasi Baba tukadai mbele zako Bwana. Naamini Bwana Yesu utakwenda kutufungua Bwana, kila mmoja alivyodai Baba, kila mmoja kwa hitaji lake. Mungu wa mwanzilishi, utakwenda kutufungua kwa utukufu wa jina lako, ili Bwana jina lako litukuzwe ndani ya mwanao Bwana. Sante Bwana kwa Jumapili nzuri hii Baba, ambayo Bwana umetupa neno la kutufungua na kutusaidia Bwana, sisi pamoja na miji yetu, sisi pamoja na familia zetu, walio karibu na walio mbali. Mungu wa mwanzilishi Bwana, tazama Bwana Yesu, familia ya mwanzilishi Bwana naiweka Bwana mikononi mwako, kupitia wao Bwana leo Bwana angawa nasi tunaonekana kuwa watu Bwana Yesu, kupitia maombi ya mwanzilishi na missionary, Mungu wa mwanzilishi, na msingi huu aliouweka hapa Baba. Leo Bwana tunalitukuza jina lako hapa Bwana. Tunaona amani Baba, tunaona uzima, tunaona kwenda mbele, tunaona kufanikiwa kwa kazi mbalimbali Mungu wa mwanzilishi. Sante Baba, finika kila mmoja kwa familia hiyo Bwana, watoto wote, wajukuu na hata vitukuu Bwana, na yote Bwana ambaye Bwana anahusika katika mji huo Bwana, mpe uzima na amani Bwana, wasaidie Bwana kwa kila jambo Baba, wafunike Mungu wa mwanzilishi Bwana. Nyumba mtumishi wako Mungu wa mwanzilishi, zidi kuifunika, ilinde Bwana, ipe amani, maana mji wake unapokuwa na amani, mtumishi wako na anakuwa na amani, ndio atakafanya kazi yako Bwana kwa amani Bwana. Naye Bwana mpe amani, Mungu wa mwanzilishi, mpe ulinzi wa hali ya juu, mpe afya, mpe uzima Mungu wa mwanzilishi Bwana. Kila wakati Bwana mpe neno la kutusaidia Bwana, naye Bwana umpe Bwana kule kutochoka Bwana, kutupa neno la kutusaidia Bwana. Sante Mungu wa mwanzilishi Bwana, kila mmoja uliyemleta, nami tutamregesha kwa amani Baba, kupitia njia mbalimbali, kupitia vifaa mbalimbali Baba, na wiki nzima hii Mungu wa mwanzilishi Bwana na kuendelea, naamini utakwenda kuwa mtu wa nne Bwana katika kazi zetu, utakwenda kuwa mtu wa nne Bwana katika kupata amani kwetu na katika kupona kwetu, utakwenda kuwa mtu wa nne Mungu wa mwanzilishi Bwana. Sante Bwana kule kutenda Baba, sante Bwana kutimiliza. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Sante Bwana Yesu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen. Sante Yesu.
Amen. Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Iende wapi injili yo?
Ende wapi?
Iende wapi injili ya Yesu?
Ende wapi?
Iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu? Ndiyo maana